Kubisha hivi penye alinifungulia, oh, ni wewe Wambui. Nikamwambia eh. Hata ulikuwa uende leo ukatoe mimba. Eh. Nikamwambia eh, usiambie mama. Akaniambia sawa, ingia. Nikaingia. Sasa akanielezea kila kitu. Nikamuuliza sasa nifanye aje? Akaniambia unajua nini? Unaona hiyo mimba yako? Mwenye hiyo mimba ameingia kwa Illuminati. Na nataka kusacrifice wewe na huyo mtoto ako ndani yako atajiriki. Alishindwa na kusacrifice hao wengine wako. Alikuwa anataka kusacrifice. So ameamua ni wewe na huyo mtoto ako ndani yako. So ni uamue. Mimi sikukatazi, enda utoe ukitaka. Lakini mimi nishakwambia damu yako sitawahi malizwa. Ukitaka kutoa hapo si uko.
Na si unaona Mungu anakupenda sana juu sasa saa hizi ni mara ya ngapi Mungu ameokoa maisha yako?
Ai, mara mingi. Mimi nilikaa ni kama nimepigwa shock. Nilikaa ni kama niko ile kustuka, si kutoka kwa hiyo nyumba yake. Nilikaa huko mpaka mamangu akakuja, watoto wakatoka shule. Na hapo na hapo ndio niliacha job, juu nilistuka. Ile pesa nilikuwa nimejipanga ni ya kwenda kutoa mimba, sikuenda. Ile nyumba nilikuwa naishi hiyo time ilikuwa bed sitter. Nilikaa ni kama nimegojeka depression. Nikachukua watoto walikuwa naishi kwa shosho yao, ilibidi niwachukue nikaange na wao. Unaona? Ile pesa tukakula, siendi job na job nikakatia hapo na sikuwahi enda kazi, sisemi ni nini. Ile tu kustuka nikakaa kwa nyumba.
Na yule mzee anakuja
Na ule mwanaume
Nimemblock, sitaki kumuona. Nishaambiwa ni wa Illuminati, so sitaki hata kumuona. Ile time ile time nilimwacha alioa.
kando na anaishi kando. So saa hizi unapata mtoto already ako na bibi.
So si kwake siwezi enda.
Ehe. Na unajua ako na bibi?
Eh, nilijua.
Okay.
Nilijua. After sasa kurudiana yeye aliniambia.
So hii season yenye mumeachana tu kidogo, hii season ya kulea mtoto, kulelea mimba kwa kanisa, hiyo season ndio tu ameoa within.
Hakuwa si ati alikuwa mgeni kwake, alikuwa na bibi before.
Okay.
Wakaachana, so alirudi. Yeah, hakuwa mgeni kwake sana.
Okay.
Alirudiana na huyo sasa ule wa kwanza, yeye alirudi.
Okay.
So na maisha ikaendelea.
Ehe.
Nami nikakaa kando, sasa ananisaidia nikiwa tu kando. Na maisha mtoto nikapata na ako sawa, ako healthy. Karudi kwa nyumba.
Na yule bibi yake alikuwa sawa?
Alikuwa sawa. Sawa kabisa.
Hakuwa na shida au bwanake ako na mwanamke mwingine kando?
Sasa sijui kama alikuja kujua.
hakuwa anajua
Okay.
Ni kama hakujulishwa.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nikarudi kwa nyumba, mtoto ako sawa, ako healthy, mwanaume ananisaidia vizuri, analipa rent, chakula every day, ako sawa. Na maisha ikaendelea, hata sikumbuki. But venye nilirudi kwa nyumba, sasa yeye hakukuja kunitoa hosi, nilikuwa na my mom. Sasa nililala hosi hiyo siku juu mtoto alikuwa amefungana wapoa. Nilipata kama leo nikalala, the following day sasa nikaenda. So na yeye alikuja on that day, mtoto akiwa na siku 3. Akanipata tu niko peke yangu nimelala hapo kwa kitanda. Akachukua mtoto. Sasa si lazima ni babake nimpe mtoto ashike. Akashika mtoto akaangalia mtoto hivi. Akaniambia unajua Wambui nini? Kusema tu eh yako nimebaki. Kamuuliza ya nini? Itikia tu. Tutajirike, nitakujengea nyumba ya ghorofa na nikubaie magari. Kuitikia tu kwako kusema tu kachukuliwe, ni hivyo tunatajirika. Sasa akili yangu ikafunguka. Oh. Nikamwambia wacha nikwambie. Niliamka nikakaa chini, nikamwambia wacha nikwambie. Heri niende huko town nikapiga umalaya. Nigonjeke ukimwi nikijua nilikuwa natafutia watoto. Kuliko utoe sacrifice mtoto wangu kwa shetani. Naye akageuza maneno akashinda, kwani nilikuwa nimesema nini? Akasema hapana, mimi sijasema mtoto sacrifice, kwani mtoto ni mbuzi? Mbuzi linatolewa sacrifice, sio mtoto. Akageuza hiyo maneno. Lakini hiyo maneno ikaniingia kwa akili nikajua okay. Bado nilikuwa
Na already ulikuwa unajua.
ile maneno ya nabii.
najua, lakini ni kama akili ilikuwa imelala. So akaamsha akili yangu. Hapo na hapo sasa nikaanza maombi. Sikulala tena. Na akaenda. Ukakaa kidogo, mtoto akiwa na 7 days. Mi kama nimelala, sijui ukilala ukiwa kitanda peke yako na mtoto, mtoto anaweza lala hii side na wewe ulale hii side. So ukijigeuza, unaweza weka mtoto hii side na wewe uende hii side nyingine. So mtoto akiwa hii njia ya kuingilia kwa kitanda, niliona vision. Sikuwa nimelala. Niliona mwanamke mnono amesimama kando ya kitanda. Mnono sana na amevaa kama walia nguo za black, lakini amebakisha hapa uso. Nikaona amefuruta mkono hivi na nyingine hivi. Akienda kuchukua mtoto, nikasuka kwa ndoto, yani kwa vision nikasikia tu nimeamka mbio. Nikachukua mtoto nikageuza, na nilikuwa nimezoea kulala na Biblia. Mahali mtoto amelala nilikuwa naweka Biblia hapo kwa kichwa. Juu nilikuwa na ile kuogopa. Niliamka mbio, nikageuza mtoto nikaweka ile side na mimi nikakuja hii side. Ule mtu akadisappear. The following day asubuhi, juu ilikuwa saa 9 by the way. Asubuhi 6 yule mwanaume mbio, ana sweat. Na nikuulize wewe, kwani unakuanga nani? Mission zangu zote zina fail juu yako. Nini inakuanga shida yako? Sasa mission zangu zimefail. Kwa nini? Nikamuuliza nini nimefanya? Mission za nini? So mimi najifanya sijielewi. Unaona? Akaniambia wewe nitakuchunguza vizuri. Akatoka akaenda kama amekasirika sana. Nikajua okay. Nikapigia pastor, nikamuelezea. Juu nilikuwa nimeshamuelezea venye niliona vision.
Akaniambia huyo ni Lucifer mwenyewe alikuwa amekuja kwangu. Sasa after sasa mwanaume kutoka kuniambia hivyo tena nikampigia pastor. Akaniambia ya, si anajua mission zao. Yeye mwenyewe alishindwa na wewe.
Anakuja kuconfirm.
Yes. Alikutumia mkubwa wake ameshindwa, yeye mwenyewe alishindwa. So wanashindwa wewe ni nani? Akaniambia tuzidi na kuomba na kuombea huyo mtoto. So pastor hata jina yangu naitwa Jennifer Wambui ama mama ya wasichana watano. Yeah. Story yangu najua, yani nakuja hapa kumshukuru Mungu na kuambia, yani kunenea tu watu wamwamini juu kwenye yani vita yenye amenipigania, ile mwenendo tumenenda na Mungu, yani amenipigania vita mingi sana, na kila sana dakika nakaanga na kumshukuru juu nimepita mapito mingi sana ambayo yenye hata mwenyewe mimi nikikaa chini hivi na wazanga kwenye Mungu amenitoa, hata kama nalala njaa sionangi kama hiyo ni kitu kwangu. Hata kama sina mahali pa kukaa, hiyo sionangi kama ni kitu kwangu. Juu kwenye Mungu amenitoa, otherwise kama singekuwa najuana na Mungu, ningekufa kitambo sana kama sina mtoto hata mmoja.
Hebu tuambie, ulituambia kuhusu watoto, umetuambia majina yako?
Majina yako nimesema naitwa Jennifer Wambui.
Okay, Jane. Okay. Unaweza tuambia labda umezaliwa wapi, kulelewa, ili tuweze kukujua na kukuelewa vizuri.
Mimi nimezaliwa Murang'a na nilizaliwa na mama lakini nililelewa na grandmother. So nimelelewa huko Murang'a but my mom alikuwa anaishi Nairobi na nimezaliwa kwa boma ambayo nikiwa peke yangu, sina dada, sina ndugu, niko peke yangu hivyo, na tena for now sina hata wazazi. So nimeachwa ni mimi na watoto wangu na Mungu.
Mamako mzazi?
Aliaga, my father aliaga. So niko peke yangu. Joshua aliaga.
So mamako akikuja kuaga hakuwa amepata watoto wengine, ni wewe tu peke yake?
Hapana, Yani hakubarikiwa na mtoto mwingine.
Oh.
Alipata tu mtoto mmoja, nikatosheka hivyo.
Oh. Lakini tunashukuru Mungu amekuweka, amekulinda.
Na ameniweka na tena nikaribishia mamangu juu amenibariki na wengi. Sijalea mmoja kama venye yeye alipewa mmoja.
Na sasa atakuweka hai kwa muda mrefu ili uzidi kuona watoto wa watoto wako pia.
Nimelipisha. Amen.
At least kama mamako ali happen kuaga kama miaka yake bado haijafika, wewe hautaaga mapema. Wewe utabaki kuona watoto wa watoto wako.
Sitaaga. Amen.
Haya, story inaanzia wapi sasa?
Story inaanzia kutoka tu nikiwa utotoni. Sasa penye nilimaliza masomo yangu, nilisoma tu kama watoto wengine. Venye nilimaliza sikuendelea sana, nikasoma mpaka class 8. Hiyo time ilikuwa inaitwa class, sio grade. Sasa nikakuja Nairobi kukaa na my mom. So nikaenda nikajifunza, yani nikaanza kufanya kazi. One day nikiwa yani nikafanya kazi, one day mamangu akakataa nijikalishe. Tukakaa na yeye. So juu hana mtoto mwingine.
Ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa mdogo venye nilimaliza class 8 nilikuwa na 14 years.
14 to 13.
Yeah. So nikafanya fanya kazi, nikafanya fanya kazi. So siku moja kuna kazi nilikuwa nafanya niko na pesa. Nilikuwa nanunua, yani juu nilikuwa na pesa na sina mahali pa kuweka. Unaona ukiwa msichana mdogo hujuangi maneno ya nifungue account nianze kusave hivyo. So unatumia tu zinaisha juu unajua unangojea na another month. So kuna time nilinunua nikaweka kazini yangu mwingine kwa nyumba kwetu. Nikakaa ni kama namwandika kazi ya nyumba, awe ananifulia manguo hivyo. So one day nikanunua nguo, ilikuwa suti ya Christmas. Nikamwambia kazini yangu hizo nguo nifichie na kiatu zilikuwa zinafanana. Ni yangu ya kukula Christmas. So siku moja tulikuwa tunaishi na baba, a stepfather. Hakuwa amenizaa, but a stepfather. But tulikuwa tunasikizana tu. One day nikapigiwa simu nikiwa kazini na huyo kazini yangu akaniambia kiatu yako baba yako amepeana. Nikaumwa juu hiyo kiatu sikuwa nimevaa. Na nimesema alipatia msichana wa sister yake.
Alipeana wapi? Okay.
So nikaumwa juu hajaniuliza na kiatu amepeana. Mimi nikajua so siwezi enda kumuuliza, nitauliza labda nikiwa na mahasira ilete vita. So nilipitia kwa mamangu kwa kazi nikamwambia venye kumeenda. Akaniambia wewe relax, nitaenda kukuulizia. Kurudi sasa kufika kwa nyumba alikuwa anatokea job saa 4 usiku. Sasa father ako hapo na mimi niko hapo, mama ako hapo na huyo kazini yangu. Nikaona hii mama haulizi ni nini inaendelea. Na mimi nataka nijue kwa nini kiatu yangu, na ni obvious nimekuja nikaona kiatu imeenda. Nikauliza mama ni nini sasa? Sasa ni kama huyu baba yangu alijua ni nini naambia mama aulize. So alishout. Akasimama akasema, hizo maviatu umenunua na pesa ya umaraya ni ndio unataka niulizwe?
Ni mamako sasa anasema hivyo?
Mama nimemwambia aulize, naye baba akaona akajua ni nini anataka kuuliza. So akasimama akashout. Akasema aje? Hiyo viatu umenunua na pesa ya umaraya, ndio nataka niulizwe. Nilikasirika. Nikaona hapana. Hiyo kitu ameniambia kitu ya uchungu na mimi sijai experience maneno kama hiyo ameniambia. So mimi nilitoka nikaenda na nisa usiku. Nikaenda kwa my uncle, brother ya my mom. Nimjulishe, nimwambie akuje aniulizie juu mamangu ni kama hataki kuuliza.
So nikaenda, aniko akakuja. Sasa mamangu hakujua kwenye nimeenda. Aniko akakuja. Aniko kukuja, penye huyu babangu aliona aniko yangu, hatukujua venye alichomoka. Unaona?
Akatoroka.
Akatoroka juu aniko yangu alikuwa amekuja na nyahunyu. Sika alikuwa anataka kunichapa.
Alikuwa anataka kukuja achape your stepfather.
Juu nilienda kwa aniko na nikamuelezea venye kulienda everything. So alisikia uchungu. Akakuja na nyahunyu. Sasa huyu baba venye aliona venye kumeenda, hatukujua akichomoka.
Labda nikuulize, mamako alisemaje kuhusu hicho kitendo ama alinyamaza tu?
Hakuongea. Hakuongea, yeah.
Alinyamaza tu.
Sijui alikuwa anataka kumuuliza saa ngapi. Ni mamangu alikuwa watu wenyewe hawakuwa wanataka makelele. So alikuwa mpole, hakuwa anataka ile kelele. So ni kama alikuwa anataka hiyo kitu nitulie, roho yangu itulie. So alinyamaza. Sasa ni kama alikuwa anataka amuulize wakiwa wawili kama mimi siyuko, sikuelewa. So venye alikuwa alikuja na huyo mwanaume akaenda. Sasa aniko yangu akaambia my mom, muache kusumbua mtoto. Si mlikataa jikalishe. Huyu mwenye anasema ametafuta viatu na umaraya. Aache kusema ni umaraya juu hata hakumsomesha. Sisi ndio tunajua uchungu ya mtoto. Asisumbue mtoto. Na asiguze vitu zake, amwambie nifanyie na hata kosa kumfanyia. Na alikuwa akaenda. Sasa alikuwa venye alienda, vita ikaanza hapo ya mimi na mamangu. So mamangu akaanza kuniingilia, nimefanya mtu wake aende. Juu ya kiatu, heri nikimwambia ni bai angenilipa. Ona angenilipa. So nikaona hey, hapa sina wangu. So mama akusaidia mtu wake. Mimi nikaona
Na sasa huyu stepfather venye alienda, alirudi?
Sasa alikuja kurudi kama mimi siko. Juu venye mama alianza kunikelelesha, nilikuwa sasa na unaona msichana kawaida lazima ukuwe na ka boyfriend mahali. So nilikuwa na huyo boyfriend. Mwanaume mwenye alikuja kunioa. So venye alikuwa alienda, mamangu akaanza kuniingilia, kunikelelesha sijui nini. Nikaona hapana, huku sikai. Ni nini na yani hapa ni nini na mama hataki kukua side yangu, ako side ya yule na yule ndiye mwenye makosa. Heri nijiondoe. So alikuwa alitoka na mimi nikatoka. Na sikuenda kwa aliko.
And do you think at that point mamako labda alikufail juu alifanya maybe umake decision yenye haukuwa umeamua kumake?
Na naonanga ni yeye alifanya juu mimi sasa nilijipeleka kwa mwanaume. Sikuwa nimeamua nataka kuolewa. Time yangu iko imefika, nilikuwa mdogo by the way, sikuwa nimefikisha 20. Unaona? So nilichukua step. Wacha niende. Yaani nikatafute mahali nitapata nini? Amani. So ni mimi nilijipeleka kwa mwanaume na hapo na hapo sikuwa irudi kwetu. Na nikaenda sasa date 25. Nilikuwa naenda job narudi kwa mwanaume. Date 25 nikapelekwa wapi? Ushago kwa mamangu hajai niona. Na tuko tu area moja.
Huyo mwanaume akakupeleka kwao?
Eh, ushago. Na hapo na hapo nikaolewa. So mamangu alikuwa ananiona, ilikuwa sasa December, mamangu alikuwa ananiona the following year. Sikuenda kwa nyumba, nilienda kwa job. Nikamwambia mama, sasa mimi niliolewa. Juu alikuwa amenitafuta sana, nilikuwa nimewablock. Nikaenda nikampata kwa kazi na akafurahia sana. Nikamwambia mimi, na sasa hiyo kwanza hata nikimpata nilikuwa mjamzito.
Na huyo stepdad hakuwa ametengeneza watoto na huyu mamako?
Ah. So venye nilipata mama kwa job alilia sana na akaniuliza ni nini ulikosa ukienda kuoleka. Nikamwambia kenye nilikosa ni amani tu. Mimi sikuwa na haraka ya kuolewa na sasa juu
Uliolewa ukiwa na miaka kaa ngapi?
Niliolewa nikiwa na 16. Unaona? Sasa nikamwambia amani tu nilifanya niende nikaoleke, otherwise sikuwa nimeamua nataka kuolewa. Lakini kama juu kushaenda hivi, juu alikuwa ameniambia wewe rudi kwa nyumba. Nikamwambia venye niko siwezi rudi. Natarajia mtoto. So ikabidi tu aitikie ile shingo upande. So mimi nikaendelea kukaa kwa boma. Lakini sasa venye majaribu sasa ilianza sasa tena nikiwa huko kwa hiyo boma. Nili experience maneno yenye kwa maisha yangu kutoka utotoni sijai experience.
Kwa huyo bwanako?
Eh, kwa bwanangu sasa juu nilikaa ushago before tukuje Nairobi. Sasa venye nilienda kukaa huko nikapata alikuwa msichana family friends. So na sisi tukakuwa close na yeye kuongea kuongea. Nikapata sasa mwingine alikuwa ameoleka na cousin ya bwana yangu. Siku moja one day sasa nikibishe kidogo, tukaenda mahali inaitangwa kuchuna nini maharagwe. Akaanza kuniuliza sasa wewe, juu nilikuwa kasichana, by the way sikuwa na mwili, nilikuwa kasichana kadogo. Akaniuliza sasa, wewe juu ulioleka huku, hii boma unaijua vizuri sana? Nikamwambia sasa mimi naijua aje? Na sijai kuja huku. Nikamwambia kwani kuna nini? Si boma kama boma zingine. Akaniambia huku venye umeoleka, hata mimi ukiona nimekaa huku kunatakanga uwe mwombaji. Nikamuuliza mwombaji hao? Sasa akaniambia hii boma ina, yani watu wanaiogopa sana kwa hii kijiji. Shosho wa hii boma ni mchawi mkubwa sana.
Walikuwa wa kabila?
Ni Kikuyu. Akaniambia ukikosa kuwa mwombaji utaisha.
Sasa hizo uko na mimba.
Niko na mimba. So tukakaa. Saa hiyo sasa ameniambia hivyo, nilikuwa nimeshakaa nimekaa kabisa na nikapata mtoto wa kwanza. Nilikuja kunipatia hiyo story. But kanyumba kenye nilikuwa nimeoleka ni kadogo, aka vijana wanatahiriaga.
Wanajengao na wazazi, kadogo sana karoom moja.
Mhm. And do you think labda angekupea statement kama hiyo before upate mimba, do you think ungeendelea kuishi huko?
Singekaa. Ningeenda. Venye aliniambia.
Ehe. Mhm.
Yaani venye nilishika hiyo maneno.
Mhm.
Angeniambia before, mimi hapo singekaa.
Mhm. Okay.
Ningekuwa nimeenda kitambo sana, juu naogopa vita kama hizo. Sijai experience kwetu kwenye nimelelewa.
Yeah. Yeah.
So venye aliniambia hivyo na nikae, yani nikue kwa maombi na ushosho. Hiyo kitu ikanikula kichwa. So kurudi kwa nyumba nilikuwa na hiyo mtoto mmoja alikuwa kadogo ka miezi.
Mm.
Hiyo usiku tu. Unaona sasa nimeshinda nikipewa hiyo maneno iko kwa kichwa, imejaa kwa kichwa. Sikuwa hii experience hapo before ati mtu anaotanga, Mungu anaweza kunenea hivyo. Sikuwa hii experience maishani mwangu. But nimelelewa church. Sijaikaona, sijaisikia watu wanaitwa Wakorino. Mimi nimelelewa huko.
Mhm. Kwa Wakorino.
Yeah, nilikuwa nayo kwa kichwa.
Ukatoa. Mbona ukatoa?
Siko ile Mkorino ati lazima ukae nayo forever. Nilikuwa nafunga nikienda church, nikitoka hivyo.
Oh. Oh.
So hiyo usiku nikaota ndoto yenye ilinistua sana.
Mm.
After kuambiwa hayo maneno.
After sasa hiyo mchana nimeshinda nikiambiwa, sasa hiyo usiku nikaota ndoto. Nilisikia kwa, yani niko kwa ndoto but nasikia mlango inagorwa hivi inakuja. Nikachungulia but niko ndoto bado. Kuchungulia nikaona nika kijana kama miaka 10 hivi. Ati nikapiga duru. But niko ndoto bado. Kupiga duru watu wa hiyo boma wakakuja wakachukua hiyo kijana. Sasa venye walimshika mimi nikatoka nje. Wakaanza kumchapa, kumchapa. Sasa kenye kilinistua na bado niko kwa ndoto, niliona amekatwa panga ya hapa. Lakini nyama zake hakukatika. Nyama zake ilikaa kama unaona hii mpira ya hii ya vijana, lakini haina pumzi. So nyama ziliingia ndani tena zikarudi normal. So hakukatika. Na venye nyama zilirudi normal, shosho ati akatoka kwake. Akakuja akasema wacheni kunichapia mtoto. Akachukua mtoto na akampeleka kwa nyumba.
Shosho ya bwanako sasa.
So mimi nikatoka kwa ndoto kama nimesweat.
Mhm.
Nikastuka. Nikakaa chini. Kukaa chini nikaomba, hata niliomba kama sijafunga macho, nikamwambia Mungu.
Na ulikuwa unakaa huko na bwanako ama bwanako ako Nairobi?
Bwanangu alikuwa Nairobi, mimi niko ushago peke
Asharudi
Oh.
yake.
Nairobi. Ehe.
Asharudi. Niliomba, nikakaa chini nikaomba kama nimefungua macho juu bado kulingana na venye nimeota na ile story nilipewa jana, so naishikanisha naona hii hapa kuna kitu.
Mhm.
So niko na ile uoga ndani yangu. Nikaambia Mungu, nasikianga ni wewe unaneneanga mtu kwa ndoto. Na kama ni wewe umeninenea hii, mimi hakuna kitu nimefahamu, sijaelewa chochote. Kuja uninenee na njia yenye nitakuelewa kama ni wewe. Lakini kama ni mashetani niliambiwa huko huku, nimeikemea katika jina la Yesu. Na nikalala. Hata before nishike usingizi, hata sikuwa nimefunga macho. Nikajifunika blanketi. Nilisikia tu kaupepo kwa masikio. Nimepeperuzwa hivyo. Nikasema ndio hiyo mashetani sasa imekuja. Nikajifunika kabisa mpaka na mkono. Nikasikia tena nimepeperuzwa tena. Nikasikia nimeitwa na jina Wambui. Nikasema basi. Na sikuwa nimefunga, sikuwa nimelala.
Mhm.
Nikasema basi ndio hiyo mashetani sasa sidiki.
Sasa saa hizi si ile yenye unaweza sema ni kama ile ya kwanza ilikuwa ndoto. Hii ni kitu una experience.
Hapana, hii si ndoto, sijalala bado, sijapata usingizi.
Mhm.
Ni venye tu nimeomba, nikarudi nikajifunika. Nasikia Wambui. Niliitwa mara tatu. Kaupepo kalikuja kwa masikio mara tatu na nikaitwa jina yangu mara tatu. Sikuitika juu sijalala. Nikasema oh, niitike nikufe. Hapana.
Mhm.
Sikuitika. Sasa sauti ikaenda. Nilisikia sauti iko na kibesi kikubwa sana. Nikasikia kesho asubuhi ukiamka usiakishe jiko kwanza. Na ukuwe makini sana. Kuna jaribu linakuja. Na hiyo sauti ikaenda.
Mhm.
Sikupata usingizi hiyo usiku yote kutoka hapo siku. Yaani sikupata. The following day niliamka mapema sana. Juu kanyumba kalikuwa kadogo, nilikuwa nikiamka na akisha, sikuwa napika na kuni kama kawaida ya ushago.
Mhm.
Nilikuwa napika na jiko. Juu siwezi akisha moto kwa hiyo nyumba kadogo. So nilikuwa naamka mapema na akisha jiko, napika before mtoto amke, napika kauji.
Mhm.
Unaona? Sasa napika chai yangu. Juu tuko tu wawili.
Mhm.
Sasa mimi nikasahau niliambiwa aje, sikulala. So asubuhi niliamka 6. Nikasahau aje niliambiwa nikuwe makini, kuna jaribu linakuja.
Mhm.
Mimi sikukumbuka. Nikatoa jiko nje, nifanye haraka haraka mtoto before amke. Nikaenda kuwakisha jiko. Kawaida venye tunawakishanga unaweza akisha na mafuta ya taa. Nikamwagilia mafuta ya taa nikaakisha. Mafuta ya taa hii moto iliruka juu, ikalipuka na jiko hakuna makaa hata moja ilishika moto.
Ikalipuka. Mhm.
Nikaweka tena mara ya pili, haikushika moto. Mara ya tatu nikakumbuka, haya niliambiwa aje. Labda ndio maana jiko iwaki. Nikarudi kwa nyumba.
Mhm.
Kanyumba kalikuwa kadogo cause nilikalia kwa kitanda, sikuwa na viti.
Mhm.
Nilikuwa na kale kakiti ka plastic ka mtoto. Na kalikuwa hapo karibu na mlango. Na kawaida ya ushago, unajua ushago kama kijana ameoa na kanyumba ni kadogo, si mostly wazazi hawafai kuingia kwa hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Unaona? Kikwetu wenyewe.
Mhm.
So mimi nilikaa kwa ile kitanda na mtoto amelala hapo. Nikashika Biblia hivi. Nikaanza kuongea na Mungu ni kama ako hapo. Sifungi macho juu naogopa ni nini inakuja. Unaona?
Mhm.
Nikaanza kuambia Mungu kama ni wewe ulinenea kuna jaribu linakuja. Huku unataka nizame kwa hiyo jaribu. So naomba Mungu tu unizingire na wema wako. Sitaki yani sitaki kuishiwa nguvu. Nataka ukuwe na mimi.
Mhm.
Dakika kidogo nikiomba tu hivi, ule shosho nilipewa story yake, ndio akaingia. Alikuwa amekonda kabisa juu alitoshea kwa hapo kakiti. Sasa venye aliingia roho yangu ilikuwa inadunda na nguvu. Sasa venye aliingia akanisalimia, sikusalimika. Juu akili yangu, yani niko na uoga ndani yangu na tena naomba na huko ndani. So na tena niko na ile uoga niliambiwa story zake jana. Usiku nimelala nikiota. Sauti imeninenea na ndio huyu sasa hapa. So si unaona hiyo akili haiko sawa. So nilikuwa naambia Mungu, Mungu, huyu nimejua hajakuja hivyo bure. Lakini amekuja nayo Mungu, arudi nayo. Mimi sitaki majaribu nifuate. Akaanza kuongea, mimi sikuwa nashikanisha chochote. Akatoka akiongea vibaya akisema wasichana wa siku hiyo ndio nilishika. Wasichana wa siku hizi sijui, sikuelewa kitu.
Sasa hiyo ni real.
Real. Dakika yenye alitoka hivi, nikasikia roho imeniambia chukua maji na chumvi, nenda ukisema damu ya Yesu. Mahali alikuwa amekaa hivyo mfuate nyuma na asikuone. Sema damu ya Yesu. Hivyo ndivyo nilifanya. Haraka haraka nikaweka chumvi, maji, damu ya Yesu kila mahali. Na sasa kwetu mahali tulikuwa tumejenga ni mahali juu, kwake ni chini kidogo. So na kuna nyasi. Na unaona ilikuwa mapema 6. Mimi nikienda nikisema damu ya Yesu. Alienda kufika pale sasa ndiye ateremke aende kwake. Aliscroll, hakufika na miguu yake. Alianguka chini. Na ni shosho mzee. Aliscroll chini hivi. Mpaka kwake. Mimi namuona lakini nimejificha. Mimi nikarudi kwa nyumba venye niliona amescroll na akaanguka, mimi nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nisikia mtu anapiga, kukakaa kidogo nikasikia mtu anapiga nduru huko chini. Alienda, nyumba yake ilikuwa ya mawe. Akienda, si unaona nyumba ya mawe inajengwa ya ushago, inajengwa ile kitu inaitwa simni ya kutoa moshi. So alienda akagwarushwa tena. Si unaona ameanguka pale? Tena kwenda pale kuwakisha moto akagwarushwa na hiyo mawe ya simni. Alikuwa anamwaga damu huko. Sasa dudu yenye alikuwa anapiga, alikuwa ametoa kuni aende akapasua hapo nje. Mahali alienda kupasua kuni, hiyo choka ya kukata ni kuni ilihang pale kwa kamba ya kuanika nguo. Akaiachilia. So ikianguka ilimgonga, akaanguka chini. Mimi nilisikia nduru, hata sikuenda kuitika hiyo nduru. Nikarudi nikasema Mungu asante.
Kumaanisha ile maombi ndio ilifanya kazi na ndio ilisababisha huyu nyanya kuanguka.
Na ile maji pia.
Nikaona sasa vita yangu na yeye ya kiroho ina spirit. Tulianza vita hapo.
Okay.
Unaona? Tukang'ang'ana kimaisha. Nikakaa huko na kung'ang'ana bado na kuomba sasa ile yenye niliambiwa. Haya, one day mimi nikikaa tu kwa hiyo boma, mtoto wangu sijui tulifanyana aje na mother-in-law wangu sasa. Wacha sasa shosho. One day nikaenda kwa shosho yangu sasa mwenye amenilea. Nikamwani sasa nimuelezee niliolewa, nikapelekwa ushago kwa hivyo. Akaniambia mtu kama ameoleka, hakangi kama hana vitu za damu, either kuku, mbuzi hivyo. So alinipatia kuku mbili, ya kike na ya kiume. Na juu kanyumba kangu ni kadogo, ilibidi kuku zilale kwa mother-in-law yako na nyumba kubwa. Siku moja haya kuku ikapata vifaranga. Siku moja mother akaenda kwenye, sijui alikuwa ameenda kwenye amezaliwa ama wapi. Na kawaida ya kuku mahali imezoea kulala, hata kama kumefungwa zinalalanga hapo nje.
Ndipo inaendanga kulala.
So ikafika usiku saa 4 nikaona kuku ziko nje, mother hajakuja afungulie kuku. Nilichukua kuku zangu niingishe kwa nyumba juu itakuliwa na dogi. Hiyo sarakasi tuvifaranga tuwili tukatoka. Na ni usiku juu sioni, hakuna stima. Asubuhi kuamka nikapata hey, manyoya zilikuliwa na nini? Na dogi. Mother akaongea vibaya akasema, hey, kuku ya kampuni haiwezi kosa kukuliwa nini? Vifaranga. Nikamuuliza ni ya kampuni wapi? Kuku ni zangu. Zimekuwa za kampuni juu zinalala kwako. Kuongea tu hivyo akakasirika. Mtoto hapo na hapo aligonjeka.
Mtoto wako sasa.
Yes.
Na hii wakati wote kutoka pale mwanzo na venye yule cousin alikuambia kuhusu ile boma, wewe ulifikiria labda uulize ama uconsult mzee ama uliamua tu kunyamazia?
Kunyamaza tu hivyo.
Okay.
Aliniambia hapa ni unyamaze ukuwe mwombaji. So sikumwambia chochote.
Okay. Okay.
Na
Lakini baadaye after kukakaa kuna kenye kilifanya nimwambie. Nilimuuliza lakini aliruka sana na akaniambia kuna
Okay.
mzee.
kitu.
Okay.
Yeah.
Okay, tutafika hapo.
Aliniambia hakuna kitu kama hiyo. Yeah, tutafika.
Tutafika hapo.
Yeah.
Na huyu mother in law ulifikiria labda kuenda kumuona mkae kando labda kama mother in law, juu mother in law unamchukulia ni kama mamako mzazi. Ulifikiria labda kuenda kumwambia ai, kuna story fulani, hata kama hautamwambia ni nani alikuambia, lakini umwambie hey, kuna story fulani nilisikia kuhusu hii boma. Usikie labda maoni yake hapo, usikie venye angesema.
Imagine sikumwambia kitu. Sikuwahi muuliza.
Okay.
Sikuwahi. Sijui kwa nini mimi nilikuwa namuogopa ambayo sikuwa najua kwa nini namuogopa. Hivyo tu.
Okay, haya, mtoto amegonjeka.
Mtoto akagonjeka. Nikapeleka hosi. Kupeleka hosi mtoto anapimiwa kila kitu, hata hana joto, hana nini. Nikapewa tu dawa ya uchungu tukarudi kwa nyumba. Haponi. Mtoto haponi. Tukakaa mpaka usiku tena na the whole day hata sikuenda, nilikuwa naendanga vibarua sikuenda juu mtoto ni mgonjwa. Na hajulikani ni mgonjwa wapi, hanyonyi, hakuli, hafanyi nini.
Sasa anatoshanaje?
Alikuwa miezi 7 hapo.
Miezi 7 bado ni mdogo.
Hanyonyi, alishinda the whole day hanyonyi, hakuli, hafanyi nini. So usiku saa 1 mother akasikia venye huyo mtoto analia juu nyumba ilikuwa karibu na kwake. Kitu yenye ilinistua mpaka wa leo sikuwahi ni nini. Alikuja kama mikono yake iko nyuma hivi. Akabisha mlango nikafungua. Saa hiyo ni usiku.
Saa 4 nimeshindwa mpaka na kulala, nashindwa niende wapi. Hosi siwezi rudi, hana ugonjwa. Alikuja kama mikono iko nyuma. Unajua nini iko nyuma? Kijiko.
Kijiko.
Na iko na sukari. Akaniuliza, uji ya mtoto iko wapi? Nikaeka kwa kikombe, nikaeka.
Mother in law.
Eh, na sasa hiyo amekaa chini na mikono bado iko nyuma. But nimeona ni kijiko na iko na sukari. Kitu yenye ilinistua juu, uji iko na sukari. Nilikuwa nimepika uji ikiwa na sukari. Na tena hata niko na sukari ingine iko wapi? Kwa nyumba. So sukari ni ya nini amekuja nayo? Eh? Na ni kama nilikuwa nimefungwa akili juu simuulizi. Unaona? Akachukua, nikaweka uji nikamwekelea hapo. Alitoa mkono nyuma mbio, akaweka sukari kwa nini? Akakoroga na ile kijiko yake. Na ni kama nimefungwa akili, akaniambia nipe mtoto.
Haumuulizi hata ni nini?
Simuulizi. Yaani ni kama nimechanganyikiwa. Akaniambia nipe mtoto. Sasa hiyo mtoto anyamazi mpaka sauti imeisha. Hana sauti. Nikampea mtoto. Akamwambia, "Wewe sina ubaya na wewe. Nimetulia sasa, sina mahasira. Kunywa uji." Na unasikia the whole day mtoto hajakunywa kitu, hajanyonya.
So kumaanisha huyu mother in law ni yeye alikuwa amefunga mtoto.
Alimpea hiyo kikombe mzima ya uji na mtoto akalala, na the whole day hakuwa amelala. Akaniambia ni hivyo na akaenda na kijiko yake. Ni kama nilikuwa nimefungwa akili juu sikumuuliza kwa nini umemwekea uji sukari nyingine na uji iko na sukari yake.
Si labda hiyo hata iko sukari ya kawaida.
Sasa hiyo kitu mpaka wa leo sijaijua. Nikakaa hiyo sasa kuvumilia. Nikakaa, Mungu bado sasa akaendelea na kutubariki, tukatoka kwa hiyo kanyumba, tukajenga nyumba kubwa. Kujenga nyumba kubwa bado maisha ikasonga. Sasa one day before nipate mtoto wa pili, nikakuja. Sijui tulifanyana aje na mother, nikakasirika na bwanangu. Nikaenda kwetu, nikarudi kwa mamangu. Kurudi kwa mamangu, time yenye tu nilifika kwa mamangu, huyu mtoto tu mmoja akagonjeka. Kugonjeka aje? Haendi choo kubwa, haendi choo ndogo. Na akamaliza 2 weeks.
Na shida ni nini?
Sijui. Nikaenda hosi Kenyatta, nikaenda Kiambu. Anapewa madawa zimejaa kwa nyumba lakini haponi. Kuna aniko yangu anakuanga pastor. Mamangu akamuita juu sasa aliona yenyewe hii imezidi.
Si kawaida.
Akona mtoto alikuwa ni kama akona tumbo mbili. Hii ya kawaida na ingine hapa ya mkojo. Mkojo itoki.
Kai.
Hata sikuwa namfunga, hata hiyo time ilikuwa time ya napi. Sikuwa namfunga. Juu anasikia uchungu. Mtoto mwenyewe hungebeba na mgongo, juu utamfinya hiyo tumbo iko na uchungu. Mkojo iko hapo. So alikuwa akakuja. Mama akamwambia, "Hey, kuja tuambie shida iko wapi hapa. Juu tumeenda hosi tumechoka, madawa zimejaa kwa nyumba, mtoto haponi." Aniko venye alikuja aliniambia aje, "Huyu mtoto hii si ugonjwa wa hosi." Nikamuuliza ni ugonjwa wapi? Unaona venye ulitoka kwa bwanako, hii damu itokangi kwao. Niurudishe juu amefungwa na shosho yake. Hapo na hapo mamangu venye alisikia hivyo aliniambia, nani saa hii, si kesho, saa hii. Unaona? Na huyu alikuwa akaniambia, huyu ukikosa kupeleka, for example kama saa hii, huyo shosho yake aage, hata huyu mtoto atakufa tu.
Sasa hiyo ako how old?
Juu atafunguliwa. Alikuwa 9 months. Unaona?
So unataka kumaanisha hii story unasikianga watoto hawatokangi kwa boma fulani inakuanga ukweli?
Yes, ni kweli.
Unajua mimi nafikirianga tu ni excuse familia huwa wanatafutilia tu.
Lakini unaweza jifungulishana nayo. Hakuna iko. Lakini unaweza jifungulishana nayo kimaombi tu. Unatolea mtoto sacrifice. So mimi mamangu akaniambia saa hii saa hii jitayarishe enda. Nikajitayarisha, nikapigia sasa bwana yangu nikamwambia venye mtoto ni mgonjwa na nimeenda hospitali fulani, akakataa. So tulikutana naye katauni hapo karibu. Ndio alikuwa sasa ameenda ushago. Akaniambia ni uongo. Sasa venye aliona mtoto wa 9 months na ubebi na mgongo unabeba hivi kama katoto ka kuzaliwa. Akaniambia ni uongo, hujapeleka mtoto hosi. Akachukua mtoto akapeleka hosi ya karibu hapo na ni kadogo. Unajua nimetoka Kenyatta na bado hajapona. Hiyo wakati ilikuwa wakati wa nylon paper. Dawa zilikuwa zimejaa, ile paper bag ilikuwa ya green kubwa. Akaenda huko, yani aliandikiwa akunywe mafuta ingine ya liquid. Ati ndio inaweza fanya choo itoke. So ilikuwa inabidi tufike kwa boma, aende hiyo ng'ambo ingine akatafute. Sasa venye tulifika, yeye akabeba mtoto tukaenda. Venye tulifika sasa, si unaona mtoto amekuta shosho yake, mimi niko hapa, si tumsalimie. Hatuna ile ubaya ile, hatukuwa tumekasirikiana na yeye. Hasira ilikuwa mimi na bwana. Mimi nikaenda. So shosho alichukua mtoto akamwambia, "Haya umerudi?" Ah, nilikuwa nataka tu hivyo, haina shida. Sasa hiyo unajua mtoto simfungagi. Imagine mtoto alisquat tu.
Guy.
Alienda choo kubwa ya black inakaa kama alikuwa amekula makaa. Mkojo ni ya yellow. Babake sasa akileta ile mafuta alikuwa ameenda kutafuta.
Anakuja anapata mtoto ameshapona.
Mtoto ndio huyo anaruka huko huko. Ashapona. Dakika hiyo nikapigia mamangu nikamwambia, unajua nini? Mtoto ashapona. Mpaka anacheza. Niambia si unaona. So alikuwa akaniambia, unaona venye sasa amemfungua. Kaa ukijua sasa. Ungekuta kama amekufa, hata mtoto angekufa. Jua venye utafanya sacrifice, ndio ukatanishe yeye na shosho yake. Asiwahi nena kitu ifuate nani? Huyo mtoto. Unaona? So nikakaa tu sana kwa maombi na nikakata. Yaani kuna venye nilimtolea sacrifice.
Kuna swali ningekuuliza kuhusu sacrifice, lakini wacha hiyo tuiweke pembeni kwanza, nitakuuliza pale tukimalizia.
Okay.
Ehe.
Sasa nikaendelea tu na hata sikurudi kwetu bado. Nikakaa. Tukakaa. Mungu
Bwana ameleta mafuta.
Ameleta lakini hata mtoto hakukunywa, si ashapona.
Ashapona.
Sasa hapo ndipo niliambilia bwana yangu. After sasa tumekaa, mtoto amepona, kwenda kulala ndio sasa nilimwambia mwenye kulienda.
Mhm.
Lakini aliruka akaniambia hakuna kitu kama hiyo.
Mhm.
Alikataa. Hapo ndipo nilimwambia, unajua mamako ndiye alikuwa amefunga mtoto.
Mhm.
Hakuamini, alikataa kabisa na akaniambia uongo.
Mhm. Alisaidi na mama yake.
Kuna Kenya ulienda kumpea huko.
Mhm.
Unaona? Aliruka. So alisaidi na mamake. Akaona ni kama mimi ninaropokwa zangu.
Mhm.
Sikushindania. Mimi nikakaa. Sasa tukabarikiwa tukajenga nyumba kubwa. Tukatoka kale kanyumba kadogo. So nikaenda nikabarikiwa nikapata nyumba ya before hata nipate nyumba ya mtoto mwingine, nikanunua ka kondoo. Na kawaida kondoo ikilala kwa jikoni, asubuhi ukiamka unatoa kondoo unapeleka nini?
Mhm.
Pale kwa zizi.
Mhm.
Mimi asubuhi nikaamka. Nikachukua mbuzi sasa nipeleke pale. Nikaona ilikuwa nini manyasi ya green iko pale. So inakimbia, inanifuruta, nimeshika kamba, inanifuruta ikakule nini?
Mhm.
Hiyo manyasi ya green. Sasa venye ilikuwa asubuhi na mapema, venye ilinifuruta hivyo, ilienda kama yani unaona hizi miti zinapigangwa hivi ya hiyo zizi la ng'ombe.
Mhm. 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 Mhm.
Inakuanga imewekwa hivi side.
Mhm.
Inakuanga imekatwa hivi.
Mhm.
So mguu yangu ilienda kama imeingia hapo. Hata ukiniangalia vizuri niko na kilema kikubwa sana hapo kwa mguu.
Mhm. Mhm.
Na nikaduka na mguu ikahata hapo.
Wow.
Haitoki. Na kitu yenye ilinistua mpaka wa leo.
Mhm. Mhm.
Niliguzwa mpaka mfupa. Hakuna katone kadamu hata kamoja hivi kalitoka.
Haukutoa damu.
Hata kadogo hivi.
Aje sasa?
Na ulisikia uchungu?
Uchungu sana hata sijitoi hapo.
Kama mguu imeingia ndani, damu inakosa aje?
Nilikuja unaona ni kimuti kikubwa juu hiyo nilishonwa ngozi ya, yani nyama ya ndani uzi 10 na ngozi ya juu uzi 10.
Mhm.
Hiyo ni uzi 20. Lakini hata katone hivi.
Saa hizo tuseme mtoto alikuwa 9 months ndio hiyo
Sasa hiyo alikuwa mkubwa, amekuwa ameshaingia mpaka shule. Unasikia sasa hata tulikuwa tumeshajenga.
Mhm.
Oh.
Kalikuwa kamejoin.
Mhm.
Hiyo time ndio.
Mlikuwa mmejenga hapo within background ama outside?
Ya hapo tu nyuma sasa ya Mathainiro.
Oh.
Mhm.
Mimi nikakuja na ndio nikikuja kudungwa hivyo ule shosho nyumba yetu, nyumba yake na zizi letu la ng'ombe ziko hivi ziko in line. So nikidungwa ananiangalia hivi. Hata astuki.
Alikuwa hapo tu.
Ananiangalia hivi.
Mhm.
Hata mwenye alikuja kunichomoa hapo ni mama, alikuwa anatoka na huko chini kwake kulikuwa na huko chini kwa shamba yetu na huko chini. Yeye ndiye alikuja akanichomoa hapo, akanishikilia mpaka kwa nyumba.
Mhm.
Hata hata nilifunga kaneti ka white.
Mhm.
Nikapelekwa hosi. Mpaka daktari wananiuliza, na uko na damu kweli? Wanaona hata kaneti kako white.
Na saa hizo hata haujatoa hata kidogo.
Na mahali nilienda hosi ni mbali sana.
Mhm.
Ndio nikashonwa nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, sasa unaona mguu itembei, niko na uchungu. Unaona? So sifanyii chochote.
Mhm.
Mtoto wangu uzuri unaona alikuwa amejoin shule. So venye tu alitoka shule ako na viatu na socks. Alitoka from nowhere usiku saa 1 hivi. Sasa hiyo siku tu nimedungwa asubuhi. Hiyo jioni saa 1 alitoka from nowhere akakuja akaingia kwa shosho yake. Na hakuna stima, hakuna taa, ni usiku. Shosho yake alikuwa ameweka maji chini yenye alikuwa ameenda kukamua nayo ng'ombe. Sasa yenye ilibaki kwa sufuria akaweka hapo chini. So mtoto alitoka from nowhere akakuja akaingia jikoni na akaingia kwa sufuria.
Oh.
Miguu yote mbili. Uzuri alikuwa na viatu na socks.
Mhm.
So alichomeka hapa juu mahali socks inafikanga.
Mhm.
Unaona? So hata akipelekwa hosi the same same day.
Mhm. The same same day.
Mimi nilidungwa asubuhi, yeye amechomeka saa 1 jioni.
Mhm. Na ni nani alimpeleka hospitali ama?
So alipelekwa hosi na Mathainiro na au nani wasichana wengine wa boma na vijana.
Mhm.
Mimi hata akipelekwa hosi sikuwa juu siwezi tembea.
Mhm.
Mguu ni mgonjwa.
Mhm.
The following day nikaona hapana. Sasa nikaanza kukumbuka venye hii boma niliambiwa iko.
Mhm.
Ndio mimi niko na plasta ya white hapa. Yule mtoto kwa ile kiti kingine ako na plasta miguu mbili. Nikaona hapana, hii kitu si kawaida. Hapa kuna kitu. Unaona?
Mhm.
Nikapigia. Sasa unaona tu mtoto alichomeka jana usiku, mimi ni hiyo jana asubuhi. Nikapigia mayanko. Sasa yule mayanko mwenye aliniambia nitoe surprise ya mtoto.
Mhm.
Nikampigia simu, niende nimuelezee penye anikumbuke kwa maombi. Mambo yenye naona huku si kawaida. Sasa nikamwambia nilikuwa nataka hata before nipite hapo, kaniambia fanya hivi. Hiyo maneno nataka kunipea nipigie jioni.
Mhm.
Sasa kuna mahali nimetumwa na Mungu. Kuna msichana ananyonywa damu na jini ya nyoka, na ikifika saa 9 kama sijamshika hiyo mguu nimwombee, hata kuwa uhai tena. Na sitaki kuulizwa damu yake. So hiyo maneno yako weka pending. Jioni nipigie simu ama nitakupigia nikirudi. Nikamwambia ni sawa niko.
Mhm.
So sikuwa nataka kumpea confusion. Mimi nikakaa, nikatulia, nikajua sawa. Alikuwa najua atanikumbuka. Nakwambia hakuna mwenye alikuwa anajua kwetu, kwenye nimezaliwa hakuna mwenye alikuwa amekuja wa kwetu.
Mhm.
So mimi after 2 hours kuisha, nilisikia mtu anaitana nje. Wabui. Wabui, nasikia hiyo ni sauti yako. Lakini nashindwa, alikuwa si aliniambia ametumwa na Mungu.
Mhm.
Na nani huyo? Mamangu hajui huku.
Mhm.
Hakuna mwenye anajua huku wa kwetu, nani huyo? So nikatoka. Unaona? Nasema karibu hakuji.
Mhm.
Nikachukua ni mkwaju yenye nilikuwa natembea nayo nikatoka. Mimi naona ni anko huyu. Lakini alikuwa ameniambia hajui huku. Niko confused. Ameletwa na nani huku?
Mhm.
Na aliniambia ametumwa na Mungu. So niko ile confused.
Mhm.
Sasa Mimi venye nilitoka nikienda kumkaribia, alipiga magoti chini, akashika ile mguu.
Kwa hivyo yule mtu mwenye alikuwa anatumwa kwake ni wewe alikuwa anatumwa kwako.
Ni mimi na yeye mwenyewe hajui.
Yeye mwenyewe hakuwa anajua. Na si unaona Mungu venye anafanyanga mambo.
Imagine.
Wa? Ehe.
So alikuwa aliniga magoti, akashika ile mguu. Sasa akashika ile bandage akienda kuomba. So akiomba nikakumbuka, oh, ni mimi nilikuwa nakunywa, ndio maana sikutoka damu. So nikaanza kushikanisha hiyo maneno. Akaomba, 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 akaomba. Venye alimaliza kuomba, kuangalia mkono imejaa damu. Na unasikia nilidungwa jana. So ilianza kutoka damu hapo hapo. Ndiye akainuka akasema, ni wewe. Haungefikisha saa 9.
Ango yako.
Anko yangu, brother ya my mom. Ni wewe. Haungefikisha saa 9. Shukuru Mungu.
Na si unaona Mungu venye anafanyanga mambo.
Imagine.
Yaani alitumia uncle yako kukuja kuokoa maisha yako.
Akaniambia tuingie kwa nyumba na usinipe chochote. Ni mkono tu alinawa. Nilikuwa imejaa damu. Tuingie kwa nyumba na usinipe maji, usinipe chochote. Na mwenye amefanya hivi, nimempatia dakika ngapi? Ajilete hapa na usiongee sana. Si tukaingia kwa nyumba. Sasa niko ile sijui ni nani, so nagojea. Dakika kidogo nikasikia hodi. Shosho alikuwa huko chini kwa shamba kukatia ng'ombe majani. Amebeba nini inaitwa aje, kamba, amebeba panga na gunia. Hajachunia ng'ombe majani na amekuja. Na kutoka huko kwa shamba, ukitoka kwa shamba unapitanga kwake kwanza ndio ukuje kwangu. Na alipita kwake akakuja direct kwangu. Akaniambia, haya ulipata mgeni? Nikamwambia yeye. Akamsalimia, alikuwa akaniangalia kumaanisha nini? Kila kitu imeenda. Alikuwa ameacha wapi? Akamsalimia akaniambia, sawa, pikia mgeni chai. Nikamwambia ni sawa. Na akaenda.
Yaani alikuja tu akasema tu hivyo na akaenda.
Hivyo tu na akaenda. Naye alikuwa akaniambia aje, mimi nimemaliza kazi ya Mungu, nimeenda. Hata vya yenyewe hakuniomba na akatoka.
Hata chai yenyewe hukumpikia.
Na aliniambia sitaki. Unaona? Shosho na akaenda na alikuwa akaenda. Nikabaki sasa nigojee sasa matokezo ya Mungu venye atafanya. Nilisikia duru na huko chini kwa shamba na siwezi enda. Sasa nilikuja kusikia story ashachukuliwa na huko chini, ati alienda kukata majani ya ng'ombe, akajikata kucha zote hizi.
Au.
Unaona? Akaile, alafu ni shosho mzee akastuka akaanguka chini. Kuanguka chini alikuja akachukuliwa hapo akapelekwa hosi na akalazwa. Na juu ni mzee sijui ni nini likatika huko ndani, I never know. But aliambiwa aje atapewa dawa, alikuja akapewa ruhusa akarudi kwa nyumba. Akapewa dawa zinaitangwa sustaining drugs. Haezi pona, ni akae kae. Unaona? Sasa tukakaa, sijui ni nini ilifanyika tukakosana na mzee. Mimi nikarudi kwetu. After sasa shosho akiwa hosi, nikarudi kwetu. Ambayo ni kama mambo zingine inafanyikanga inakuanga ni mapenzi ya Mungu ifanyike hivyo. Juu venye sasa tulikosana nikarudi kwetu. Na nyuma kidogo, nirudi tu nyuma kidogo. Kuna time bado mzee sasa hapana, hiyo bado sijafika. Acha nifike hapo. Sasa nikarudi kwetu. Kurudi kwetu, mimi nikakaa na nikakaa. Siku moja sasa mwanaume akakuja akanikujia. Akaniambia unajua shosho aligonjeka na akarudi home. Na akaambiwa sasa dawa zenye amepewa ni akaekae hawezi pona.
Na sasa hii wakati wenye umerudi kwenu nyumbani, umerudi na mtoto?
Eh, siwezi acha mtoto wangu.
All this time sasa hajagonjeka.
Ah ah, ako sawa.
Okay. Okay.
Sasa mimi si nilitoa sacrifice. So hakuna kitu inaweza mfanyikia.
Oh, okay.
Mwanaume akaniambia, akanikujia akaniambia unajua nini, nataka tuende tukaone shosho aligonjeka. Nikamwambia ni sawa. Ni kama Mungu hakuwa anataka niende nimuone. Unaona siku yenye tulipanga, sasa akanikujia kama leo tunaenda kesho. Hiyo siku akapigiwa simu usiku. Shosho ameenda.
Ameaga.
Ameaga. So hata tulikuwa tumepanga kuja kumuona. Ni kama Mungu hakuwa anataka nimuone.
By the way,
So in short, do you think ni kama Mungu alikuwa amekutuma kwa ile boma na mission fulani ya kwenda kumaliza na
Yes. Yes.
watu wabaya ya giza
kusambaratisha mipango yenye ya giza yenye ilikuwa inafanyika kwa ile boma?
Yeah. Nikienda kuoleka huko sikuwa nimeenda kuoleka nikae kwa boma. Nilikuwa nimeenda kuokoa hiyo kijiji.
Ulikuwa na mission.
Yeah. Juu shosho akikuja kuaga na kuja kupea story venye kulienda. Sasa mimi bwanangu si alikuwa ameniambia amenikujia turudi kwa boma. Na tulikuwa tunaenda kesho. So usiku akapigiwa simu amefanya nini? Ameaga. So akaniambia hata hatuendi. Tutaenda siku ya mazishi. So mimi sikukuja kumuona akiwa mgonjwa, Mungu ni kama hakuwa anataka. So tulikuja siku ya yani siku ya mazishi. Sasa mimi sasa ameaga. Sasa nikatulia kwa boma. Kutulia kwa boma, we nikasikia yani kuna madhaa.
kwa boma ya bwanako sasa.
Nikatulia sasa huko. Kuna mama mwingine alikuwa ameoleka huko, alikuwa madha mdogo. Akakuja akaniambia unajua kitu? Nikamwambia nini? Unaona shosho aliaga, alituita sisi wote wenye tumeoleka na vijana wake. Akatuambia aje? Mnaona ule mwenye alikuwa anaitwa mama, sasa mimi Mama Shiro. Huyo Mungu mwenye anaombanga, abudini yeye. Akamuuliza kwa nini? Yeye ndiye amefanya niende. Akamuuliza aje? Nilikuwa nataka kumumaliza, lakini huyu Mungu mwenye anaabudu ni Mungu mkuu, muabudu yeye. Unaona? Sasa sikuwa hapo, so ni yeye aliniambia venye kumeenda.
Nikamwambia okay, ni sawa. Sasa nikaendelea na kukaa boma, nikaendelea kukaa kwa boma. Sasa nikakuja nikabarikiwa na mtoto wa pili. Kubarikiwa na mtoto wa pili, nikikuja kujifungua bwana hakuwa kwa boma. Kumbe alikuwa ameoleka na yeye mwanaume ndiye alienda akaoleka na mwanamke mwingine, hao wanawake wazee alikuwa amewekwa.
Mwanamke.
Amekuacha na mimba ya pili sasa.
Ameniacha na mimba. Na akaenda akaoleka. Sasa venye nilijifungua mtoto hakuji. Hakuji. Mimi niko kwa ushago lakini yeye ako Nairobi. Na kumbe ako kwa mwanamke mwingine. One day nikimpigia simu nikasikia imechukuliwa na mwanamke. Akaniuliza, "Na wewe ni nani unapiga simu ya bwana yangu? Nitakupeleka kwa mchawi." Mimi nilimwambia haki, usiharibu pesa yako. Utaharibu bure. Mimi nimekuachia. Kama ni mwanaume tunapigania nimekuachia. So the following day mwanaume akakuja. Akaniambia, unajua kwangu ulifanya kukue na furungu. Wewe fanya hivi, piga hiyo simu useme ulikuwa wangu, tukaachana.
Ah.
Nikamwambia mimi siwezi sema kitu kama hiyo na niko kwako, ngoja nitoke niseme hivyo. Unaona? So nikaumwa na hiyo kitu, nikaumwa, nikasikia hapana, siwezi vumilia hivi. Ili nikufe kuliko niende kwetu tena, acha tu nikufe, anizike, afanye hizo vitu tulikuwa nafanya.
Na uambii mamake?
Mamake hakuna kitu ajui. Nimeshamwambia. Lakini anasema hey, mtu ni mzima afanye venye anataka.
Oh.
Dawa yenye niliona mzuri, wacha nijiue. Nilikuwa sasa hiyo first born yako shule, niko na nyingine sasa ni kadogo. Nilichukua mafuta ya taa, nilikuwa na mafuta ya taa kwa nyumba 1 liter. Nikamwambia unajua nini? Nataka nijiue. Unizike pale. Alafu ufanye venye unataka.
Huyo bwana.
Eh, tuko naye wawili hapo. Ilikuwa asubuhi. Nilichukua mafuta nikajimwagilia yote. Nikashika kibiriti. Nikienda kuwasha hivi, akanigonga kofi. Nikaanguka chini. Kuanguka chini nilisikia simu imelia message. Hata ukijaribu kujiua, huwezi ukakufa. Utaharibu sura bure. Wewe ni mtumishi wa Mungu, amka ukatumikie Mungu.
Nani amekuambia, amekutumia message?
A new number. A new number. Nikashindwa, who is this? Na tuko wawili hapa. Bwanangu hana simu kwanza, hakuwa na simu hiyo time. So ni mimi niko na simu. Huyu mwenye amejua nataka kujiua, bwanangu hajapigia mtu, hana simu, so hajapigia mtu amwambie nataka kujiua. Unaona? So niliamka ile kustuka. Alafu nikaanza kuwashawasha juu hiyo mafuta. Nikachukua nikatoa hizo manguo nikaenda nikabadilisha. Hizo nikaweka kwa bag. Nikatoka na nikabeba mtoto nikatoka kwa barabara. Nikaenda kwa mama mwingine best yangu, tulikuwa tunaomba pamoja. Nikamwambia hebu nukia hizi manguo. Akaniuliza nini nini baya na hizi manguo na ni zako. Nikamwambia guess nilikuwa nataka kufanya nini? Akajua kati. Yaani nilikuwa nataka kujiua, kujichoma. Wewe ni mjinga. Nikamwambia sasa hata wachana na hiyo ujinga. Hebu angalia hii message. Akaniuliza na nani huyu? Nikamwambia mimi sijui. Hiyo message imeingia kama nimelala chini juu nimegongwa kofi. Akaniambia hii na si tupige hii namba. Mimi nikapiga, tukaweka credit, tukapiga simu. Aliongea Kiswahili akaniambia, mimi naitwa Pastor Steve na niko Eldoret. Mungu ameninenea uko Murang'a, mimi sijui Murang'a ni wapi. But Mungu ameniambia unajiua sababu ya mwanaume. Na utakufa, ni sura yako utaharibu bure. Juu uko na huduma mingi na hujatumikia Mungu. Usijiue. Amka uende. Mimi mpaka wa leo huyo mtu sijaimuona.
Kupitia hiyo incidents, watu unajua, especially hii maisha yenye tunaishi saa hizi, watu siku hizi wamekuwa wakisema hakuna ma pastors ama manabii wa ukweli, wengi ni watapeli. So unaweza tuhakikishia ya kwamba bado kuna wenye Mungu ameteua, bado wanafanya kazi ya Mungu.
Mungu amejibakishia manabii wake wa haki na ukweli, wenye wajajichanganya wako, but ni wachache sana, si wengi. Juu mimi kama huyo mtu misi, unaona hata sahii huyo Pastor Steve sijaimuona. Hiyo ni miaka ngapi imeisha? 15 years kutoka hiyo time. Juu ilikuwa 2010, yeah. Sijaimuona, simjui, aliniambia ni Eldoret. Hata siwezi kuambia sura yake, juu hata namba yenyewe sijui nilitupa wapi. Sijui, simjui. Na si unaona ni ukweli?
Na kuna vile unaweza jua kutofautisha wale wa ukweli na wale wa uongo.
Yeah, utajua.
Oh.
Utajua.
Okay.
Wa ukweli hawezi kuitisha chochote. Yes, atakwambia kenye kinakusumbua mtaomba, lakini hana haja na pesa yako, hana haja na maisha yako, ni kufanya kazi ya Mungu na aende zake. Yeah.
Okay. Ehe, sasa umeonyesha rafiki yako message, umepiga na akakuambia. Halafu
Niko ya, na akaniambia tumikia Mungu na uondoke kama umechoka na boma toka, lakini usijiue, juu huwezi ukakufa. Uhai sio umejipea, ni Mungu. Na kazi ya Mungu hujafanya iko ndani yako. So venye nilirudi kwa boma nikapata mwanaume ashaenda. Hayuko huko. Nikaamua sasa ni mimi.
Amerudi kwa ule mwanamke tena.
Eh, amerudi. Sasa kurudi hapo
Katoto kalikuwa how old ako kadogo?
kalikuwa ni miezi 2, kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo sana. Nikaamua sasa ni mimi. Hapa sikai. Na sijiui. Sasa kazi yenye niko nayo saa hii, kuanzia leo kesho nitafute kibarua. Sisimami. Kibarua ya nini? Nitafute fare. Huku sikai kwa hii boma. Na nikaamua mtoto ako na miezi 2 na sitaki kujua, na mwingine ako shule.
Na saizi uko na miezi 2.
Yameingia nursery. Sitaki kujua, nikaamua sasa hapa sikai.
Hiyo wiki yote nilitafuta fare nitoke kwa hiyo boma. Na Mungu akanipea fare. Na mwanaume ashaenda hata ashughuliki na sisi. Mimi nikatafuta fare na nikatoka kwa hiyo boma na nikaambia Mungu. Kwanza nilibeba kila kiote kina, yani chochote chenye ni yangu nilibeba. Na kenye hakibebeki nikachoma. Nikatoka na nikaenda. Kutoka na kwenda nilikuja huku Nairobi. Hata si kwenda kwa mamangu. Nilienda kwa best yangu. Tulikuwa tunalala chini. Anatuwekea cushion za viti, tunalala chini. Usiku naamuka kujigeuza hivi napata mtoto ako hivi, tuko kwa simiti. Tukakaa huko, tukang'ang'ana na life. Tukaendelea, maisha tu ikakuwa sawa, hivyo vibarua 1 2 3, watoto, huyu mtoto ako shule akakaa bila kwenda shule, tukakaa hivyo na maisha. Kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Sasa yani kuna time alikuwa amekuja.
Na mzee hakutafuti.
Sasa venye nilikuja nikakomboa kanyumba, nikatoka kule kwa best yangu nikakomboa kanyumba, kalikuwa kadogo, nilikuwa nalala chini. Nilikuwa napika chapo. Nilikuwa nimeajiriwa na mama mwingine hoteli, lakini ilikuwa inafungwa saa 9. After saa 9 nilikuwa napika chapo hapo kwa barabara. So yangu sasa si ya kukula, ya kuuza bado.
Yako. Ya kuuza.
So akanipata. Sasa unaona first born ameitwa jina ya kwao. Mimi nikiwa pale na customer, mtoto aliitwa tu. Akaenda. Nilistukia nimepigiwa simu, huyu hutawahi muona. Nampeleka boarding.
Na babake.
Nikasema ni sawa, juu kujaenda kumuua, bora ako sawa, mimi sina shida. Si mtoto ako sawa. Na mimi nikaendelea na kazi yangu na ile kung'ang'ana. After kumaliza 3 days, nilipigiwa simu na kazini yake. Akaniambia unajua nini? Uko uhai. Mtoto wako asiteseke kama uko uhai. Mimi ni mama na najua uchungu wa mama na mtoto. Fanya hivi, kuje mtoto wako. Ako wapi? Na akanielezea kwenye yako. Alienda akamweka kwa kazini yake. Mtoto hana nguo za kubadilisha.
Sasa alipeleka kwa kazini yake na alikuwa anachukua mtoto apeleke shule.
Hebu niambie. Hana nguo za kubadilisha, hana nini na mtoto amewekwa huko.
Na ni msichana.
Na ni msichana. Unaona? Mimi nilienda. Sasa nikamwambia nitakuja kesho. So the following day nikaenda. Na alipelekwa huko, na siku yenye alipelekwa mwanaume akiwa mlevi na hajairudi tena kumwangalia mtoto. Na hata hakumwachia kitu ya kukula. So the following day mimi nikaenda nikaendea mtoto. Kuendea mtoto na nikarudi, akaniambia mimi najua uchungu wa mtoto na mama. Wewe chukua mtoto wako. Hata kama mnalala chini, hata kama huna kitu ya kukula, bora uko na mtoto wako karibu. Mimi nikachukua mtoto na nikahama pale. Sikuwa itaka anifuate tena. Sasa maisha ikakuwa sawa. Nikakaa, nilikaa sana. Mtoto huyu sasa mwenye second born akakuwa mkubwa akafikisha 9 years. Sasa siku moja nikibisha kidogo nikapata job nyingine mahali fulani. Hiyo job nilipata, sasa nilikuwa nimeshaka hata sitaki stori za mwanaume karibu na maisha yangu. Sikuwa nataka. Kwanza nilikuwa nawachukia, sikuwa nataka hata kuambiwa nini. Siku moja nikapatana na mwanaume mmoja.
Sasa uko na miaka ngapi?
Sijui nilikuwa na miaka ngapi, but huyu nakumbukanga huyu mdogo, huyu mwenye nilitoka.
Ulikuwa na 9 years.
Alikuwa sio 9. Yeah. Nilipatana na huyo mwanaume akiwa na 9 years. Yeah, I remember. Na huyu mwingine ni mkubwa bado. Wameachana na 4 years. Mkubwa na huyu mwingine wameachana na 4 years.
Wote wasichana.
Na wote ni wasichana, sina kijana. Sasa nikapatana na mwanaume. Mwanaume alikuwa mzuri wewe. Akaanza kunipia tu pesa wewe, wewe unaguza pesa na wewe una hustle ndio upate hiyo pesa, unaonanga ni kazi ngumu. Na huyu amekupea bure. Kaona maisha iko sawa. Mwanaume akaanza kukuja kutembea kwangu, mara na kulipia current, naona yenyewe huyu ni Mungu amenitumania. So ikabidi niingie box ya huyu mwanaume. Unaona, juu anakudanganya danganya na kanini na current, unaona pesa ya chakula. Kaona hapana, hapo nimeangukia. Sasa kuna maneno alikuwa anakuja anaongea akiwa sasa ametembea.
Alikuwa mkabila?
Ni Kikuyu tu. Kasichana kangu sasa haka kametoka shule haka ka second born, nikanaona baadhi kana kuanga ka strong. Kalikuwa kanapenda kuvaa vinyasa na ka vest. So akitoka shule anapenda sana kukaa chini. Sasa mtoto amekaa chini na yeye sasa tuko na huyu mwanaume hapa. Alikuwa anaongea maneno ambayo nilikuja kuyafikiria after sasa.
Baadaye sasa.
Mtu alikuwa anasema, "Hey, nakwambia hapa tukikapeleka mahali tunaweza tajirika." Sasa hiyo anaangalia mtoto. Mimi saa hiyo ni kama akili yangu imefungwa juu nilikuwa nacheka. Sisi hata sishughuliki.
Wewe hata haulizi ni wapi huko mtoto anapelekwa mtajirika.
Wapi? Mimi nacheka tu nasema, aki naweza taka kutajirika. Nacheka tu. Sishughuliki. Sasa nilikuja kuyagundua baadaye, kumbe ndio maana nilikuwa nasema hivyo. Sasa halafu nilikuwa na mjoke ile, nilikuwa nimempenda zaidi mpaka na mjoke namwambia aje, mimi naweza taka sana kukuzalia haki. Hata wakati utaniacha live, hata wakati utaniacha nionage ka duplicate kako nikikaona na kuona.
Unamwambia hivyo?
Ile tu ile mapenzi unaona? Basi sijui. Hey, mdomo inakuanga na nguvu, ulimi inakuanga na nguvu. Sikuwa ijua, nilijulia hapo.
Ni kweli.
Ulimi yenye unanena inakuanga na nguvu. Hiyo kitu ilikuja kufanyika. Haya, siku moja nikajipanga, ilikuwa kugeuza mwaka, ilikuwa 2016 31st. Nilikuwa nimesema naenda kwa kesha kwa church. Na nikiwa saa hiyo nilikuwa nafanya job town. Nikiwa huko nikajifanya nikasema mimi ndio nikitoka saa hiyo watoto walikuwa wanaishi na shosho yao, nilikuwa natoka job usiku saa 5. Sasa nilikuwa nimejipanga nikitoka job direct kesha church. Naye akanipigia simu. Na nilikuwa nimemsikia akisema ni hivi, ni hivi.
Sikuwa nageuka nyuma. Akaniambia, unajua nini? Leo narukisha mwaka na wewe. Hakuna mahali unaenda, niko mahali fulani na uniletee kuku ya thao. Na hatumi pesa, so ni wewe ujue kwenye utatoa pesa.
Umpelekee kuku.
Yes. Na nikanunua kuku nikampelekea. Na hiyo siku tukalala na yeye. Yaani hiyo siku tulirukisha mwaka na yeye tuko pamoja. The following day date 1 tukashinda pamoja. Mimi ni watoto tu nilipelekea sikukuu na tukashinda pamoja. Haya, tarehe 3 sasa ni kurudi job. Kuendelea kuendelea. Kukiwa mwezi wa pili nikaanza kusikia. Sasa unaona mtoto ni mkubwa huyu second born. Nikaanza, ilikuwa hoteli. Nikaanza kusikia nikiingia jikoni. Sisikii kusikia harufu ya, nikisikia harufu ya chakula juu tulikuwa tunapika everything. Nasikia hapana, nasikia kutapika. Nikienda kukula chakula, nilikuwa manager hapo by the way. Nikienda kukula, sitaki kukula chakula, nataka hiyo jahini ya karango niweke kachumvi na kapilipili nikule. Sikuwa na experience ya tea, labda kuna mimba. Hapana, sikuwa nawaza kitu kama hiyo, sikuwa natarajia mimi naweza pata mtoto mwingine, hapana. Nikaenda kwa chemist kwa karibu hapo, alikuwa best yangu. Nikamwambia, unajua niko na amoeba. Akaniambia kuna kitu kama hiyo. Labda wewe ulikula Christmas na ukakula zaidi. Wewe hauko peke yako. Nikamwambia unasema nini? Mimi sina mimba. Akaniambia fanya hivi, hata sikuuzi, enda ujipime. Kama utakuwa nayo ukisikia utalipa utalipa. Ukisikia ulipi, sasa hapo si yuko. Hata sikungojea ati niende kwa nyumba. Nilijipimia huko job. Nikaita dem mwingine nikamuuliza, hebu kuja uniambie aka kakitu kanasoma nini juu sijajipima. Akaniambia, oi best yangu, kuna kamtu kwa tumbo. Hiyo kitu iliniogopesha. Juu sikuwa natarajia mtoto, hapana.
Hauko ufurahie juu ulikuwa unatamani kumzalia.
Hata sikuwa nakumbuka nilikuwa nimesema nitamzalia. Sikuwa nakumbuka juu sikuwa nataka kuona.
Ni maneno tu ilikuwa inatimia.
Hey, na hapo na hapo nikapanga hii mimba naitoa. Ni mimi nayo. Nikapigia best yangu mwingine nikamwambia, unajua nini? Kumeharibika, kuko hivi na hivi na hivi. Akaniambia, ah, hiyo ni kitu kidogo. Tafuta 5000. Nikamwambia niko na 2000, hiyo ingine naweza kopa boss. Akaniambia nitakuongeza, wewe tafuta 2,000, nitakuongeza 1,000. Nikamuuliza sana nikuje, kwanza nakumbuka sana kulikuwa Valentine on Thursday. Akaniambia wewe omba ruhusa ukuje kesho kukiwa Friday. Nikupeleke uoshwe, ukae kwangu Saturday, Sunday, Monday urudi job. Ukiwa msafi kabisa. Nikamwambia hapo ni kweli. Na tukapanga na tukamaliza. Na nikakopa boss.
Na saa hizo huyu mwenye mimba sasa hajui kama
Mko in good terms.
Sijui kama anajua niko na mimba, but hata hajui kama nimepanga nataka kutoa. Sijui.
Lakini mko in good terms.
Yeah, tuko in a good terms. Haya mimi na nikajipanga na nikaomba bosi ruhusa naenda nikamwambia kwanza ni urgent, tumeitwa ushago kwetu. So mimi job nitakuja Monday. Na akanipea hiyo 2,000. Unaona, niko na ingine nimejifichia. Mimi dakika ikifika jioni nikapigiwa simu na mama. Akaniambia uko job eh. Ukitoka job jioni unaweza kuja kwangu ulale kwangu. Nikamuuliza kwa nini mama? Akaniambia kuna nabii alikuja huku kwangu asubuhi. Nikamuuliza halafu? Ati nabii alienda kwa mama asubuhi. Akamuuliza umezaa watoto wangapi wa tumbo yako? Mama akamwambia nimezaa mtoto mmoja. Nabii akamuuliza unaweza taka kuzika huyo mtoto ama unataka boma yako ipanuliwe? Akamwambia hei, hapana, kuliko nizike mtoto wangu na ni yule mmoja, heri boma yangu ipanuke. Huyo nabii akamwambia mtoto wako mahali yako saa hii ako na mimba, na kama hana hata kaa bila kupata mimba, na akipata mimba usimkasirikie na asijaribu kutoa hiyo mimba. Juu wakati ataenda kutoa hiyo mimba, mahali ataenda kutolea, wewe utaendea mwili yake upeleke kwa mochari. Unaona? Na unasikia? Sasa mamangu akaniuliza kama anaweza kuja niende kwake nikitoka job. Sasa ndio akaniambia ni kitu urgent, wewe unaweza kuja. Ah, nikajua basi juu sasa watoto sitawaona hiyo Friday, Saturday, Sunday. Wacha tu niende. Na kesho si yuko job naenda kufanya hivyo, wacha niende. So kwenda na akanielezea. So ndani yangu mimi najijua niko na mimba. Akaniuliza na uko na mimba kweli? Nikamwambia hai sina. Unajua sasa niko na miezi 2. Unasikia nimejipanga naenda kutoa kesho. Nikamwambia na kitu yenye naweza taka unionyeshe kwa huyo nabii, ulijua kwake? Akaniambia eh. Akaniambia sawa, nitakuonyesha kesho asubuhi. Akaniuliza na kwani uko na wasiwasi hivyo? Kwani uko na mimba? Nikamwambia sina. Iko wapi mama? Sina mimba. Lakini mimi najijua. So lakini nililala hiyo usiku na uoga. Ati nikienda mahali nitaenda kutolea, mamangu atakujia mwili. So niko na ile uoga. Sikupata usingizi. Asubuhi ikafika, watoto wakaenda shule. Mama akienda kwenda job, nikamwambia nionyeshe kwa huyo nabii. Akanipeleka. Sasa nikangoja mama aende. Usiku anataka anifuate. Nikabisha kwa huyo mtu. Kubisha hivi, hata hapo anajua. Mimi tulijua tulijuana hiyo siku.
Kwa huyo nabii.
Nilimlaukia hata hapo amepika chai. Kubisha hivi penye alinifungulia, oh ni wewe Wambui. Nikamwambia eh. Hata ulikuwa uende leo ukatoe mimba. Eh. Nikamwambia eh, usiambie mama. Akaniambia sawa, ingia. Nikaingia. Sasa akanielezea kila kitu. Nikamuuliza sasa nifanye aje? Akaniambia unajua nini?
Unaona hiyo mimba yako? Mwenye hiyo mimba ameingia kwa Illuminati. Na nataka kusacrifice wewe na huyo mtoto ako ndani yako atajirike. Alishindwa na kusacrifice hao wengine wako. Alikuwa anataka kusacrifice. So ameamua ni wewe na huyo mtoto ako ndani yako. So ni uamue. Mimi sikukatazi, enda utoe ukitaka. Lakini mimi nishakwambia damu yako sitawahi mezwa. Ukitaka kutoa hapo si uko.
Na si unaona Mungu anakupenda sana juu sasa saa hizi ni mara ngapi Mungu ameokoa maisha yako?
Ai, mara nyingi. Mimi nilikaa ni kama nimepigwa shock. Nilikaa ni kama niko ile kustuka, si kutoka kwa hiyo nyumba yake. Nilikaa huko mpaka mamangu akakuja, watoto wakatoka shule. Na hapo na hapo ndio niliacha job, juu nilistuka. Ile pesa nilikuwa nimejipanga ni ya kwenda kutoa mimba, sikuenda. Ile nyumba nilikuwa naishi hiyo time ilikuwa bed sitter. Nilikaa ni kama nimegojeka depression. Nikachukua watoto walikuwa naishi kwa shosho yao, ilibidi niwachukue nikaange na wao. Unaona? Ile pesa tukakula, siendi job na job nikakatia hapo na sikuwahi enda kazi, sisemi ni nini. Ile tu kustuka nikakaa kwa nyumba.
Na yule mzee anakuja.
Na ule mwanaume
Nimemblock, sitaki kumuona. Nishaambiwa ni Illuminati, so sitaki hata kumuona.
Okay.
Nimemblock. Na siku anatoka, watoto wakitoka asubuhi wakienda shule, nyumba ni bed sita, so unaweza funga na kufuli ukiwa kwa nyumba. Walikuwa wanatoka naweka kufuli. Na siku wanatoka, si choo iko kwa nyumba, so siku wanatoka nje. Na hatuko siku wanapika. Ile pesa ndio watoto walikuwa wanakula. Endea chipo, endea mkate, endea maziwa. Siku wanahakikisha mpaka gas. Hivyo wakati pesa iliisha, nyumba sasa ikakuwa ni kama iko karibu kufungwa. Sitokangi kwa nyumba. Mimi nilichukua vitu zangu, nikaenda nikahamisha mahali church, nilikuwa naishi kwa church.
Na watoto
Watoto wako kwa shosho yao juu sasa siwezi wahamisha shule.
Kwa mama yako.
Kwa mama yangu sasa mahali nilikuwa naishi ni karibu na shule yao. So niliwapeleka huko nikaambia mamangu, unajua nyumba imefungwa. So nilitafuta kwa kuweka vitu nikaenda church. Hiyo mimba nililelea church. Na church kwanza ilikuwa ya mchanga, nilikuwa nalala huko chini. Nikakaa nikakaa. Sasa my mom aliona ni kama kuna kitu inanisumbua, yani sijajiitikia venye niko. Alienda kwa aniko yangu na akamuelezea kila kitu, so alikuwa akanipigia. Nikiwa huko church. Mimba sasa hiyo ishakuwa kubwa. Hata si huwezi ficha kama sina mimba. Yaani hakuna mtu hawezi jua kama sina mimba. So kwa church nilikuwa ile kuomba every day, niko church, mchana usiku niko church. Kenye nakula ni wenye wanakuja church waniletee kenye naweza kula. Wakikosa kukuja mimi nakaa tu. Yaani nilikuwa nakaa ile naona nikitoka nikikosa kukaa kwa church ndakufa anytime. Mimi nikakaa ule mwanaume nimemblock. Akijaribu kwanza alikuwa anapiga mpaka na simu zingine. Nikisikia ni sauti yake na block. Sitaki kusikia sauti yake. Nilimuogopa. Sasa after kukaa sana alikuwa akanipigia yani my mama akaenda akaambia alikuwa venye mienendo yangu iko. Alikuwa akanipigia simu. Hiyo mimba ilikuwa kubwa, sijui ilikuwa 6 months. Akanipigia simu akaniambia nataka kukuona. Kuja kwangu kesho asubuhi na mapema. So asubuhi nikarauka kwenye hiyo church ilikuwa si mbali na kwangu. Mahali nilienda mguu. Nikaenda akaniambia wewe hujielewi hata kidogo. Mbele yako naona ni kama kuna curtain ya black. Hakuna kitu najielewa. Maisha yako yote ni kama uko mahali blocked. Hujielewi. Nataka tutuombe na wewe ujijue. Ujitambue. Itikia huyu ni mtoto wako, ni Mungu ameitikia kukupea. Yaani akaniongelesha ile mzazi. Akaniambia ni watu wangapi wako na pesa wanajaribu kutafuta watoto hawapati. Wewe hujaomba, hutaki mtoto lakini Mungu anakupea. Sababu hakuna sababu yake. So itikia kulea huyu mimba. Itikia kulea, yani akaniongelesha ile mpaka nikajikubali. Akaniambia nataka tuombe. Na yenyewe venye tuliomba, unaona venye unaombanga kama umefunga macho. Niliona venye sasa kama nimefunga macho, nililetewa maono kama nimefunga macho. Nikaona mwangaza kubwa sana. Yaani giza imeenda hii side, hii side, nikaona mwangaza imeniface hivi. Na akaniambia sawa, tumemaliza na umefunguliwa. So nikashika njia tena nirudi kwa ile church. Nikiwa kwa njia, nilipigiwa simu na manager wangu, alikuwa manager mahali nilikuwa nafanya job kitambo. Akanipigia simu, na ulipotelea wapi? Nikamwambia mimi niko tu nikung'ang'ana na life. Na naweza taka kukuona sasa hivi. Unaweza kuja? Nikamwambia yeye hata mahali niko siko mbali mahali huko unaweza kuja. Akaniambia nikutumie fare. Nikamwambia hapana, niko tu karibu, acha nikuje. Nikaenda. Akaniambia nahitaji mtu wa kazi. Unaweza fanya? Nasikia hata yani siko mbali sana na kwa mahali, niko na hiyo job. Nikamwambia yeye ninaweza fanya lakini niko hivi na hivi na hivi nitaweza. Akaniambia nitakupea kazi yenye utaweza kufanya ukiwa hivyo. Na the following day nikakuwa kazi. Nikaanza kazi, nikafanya kazi. Mimi hiyo time sasa wakati nilikuwa naishi church, kuna nabii aliongea akasema, huyo bwana yako sasa mwenye hiyo mimba alipewa cheo huko chini ya maji na mpaka ako na pete lakini huwezi iona. Na one day mtakutana na atakuguza hivi na hutaikosa kumuitikia, utamuitikia na hutajua. Unajua hiyo kitu ilitendeka. Sasa venye nilipata job, kuna mahali nilikuwa na nikishukishwa na gari mahali nilikuwa naishi, nilikuwa naenda step kidogo na mguu. Nilisikia mtu nyuma yangu, "Hey my dear." Kugeuka hivi nikaona na yeye. Tukahagiana na mapenzi karudi. Sikukumbuka, nilikuja kugunduka after.
Sasa hizo mimba iko na kama miezi ngapi?
Nimebakisha miezi 2 nijifungue mtoto. Akaenda akajua mpaka mahali nafanya job. Kwanza yeye ndiye aliuliza manager.
Anatokanga job saa ngapi? Kaambiwa 5. Saa 10:30 alikuwa hapo. Akanichukua, nikapelekwa hoteli kubwa, nikabaiwa kuku, akaniambia lazima nijue kwenye ulihamia. Tukaenda mpaka kwenye sasa nitafuta kanyumba after kupata job. Kaniambia mimi mtoto wangu hawezi zaliwa huko, ni mbali sana. Juu ilikuwa mbali sana na barabara mimi. Sasa yeye ndiye alinihamisha tena akanitoa huko, akanirudisha kwenye nilikuwa, karibu na kwenye nilikuwa ndio nyumba sasa nitoke huko. Karibu na job.
Ile babysitter.
Nilikuwa nimebakisha 2 months. Ilikuwa miezi 7. Akanipia pesa, aende baie mtoto nguo. Na akakuwa mzuri sana. Kwanza nyumba ndiye analipa, na pesa ya chakula analeta every day. Na akakuwa mzuri, mwana mzuri sana. Na maisha ikakuwa smart. Hata sikumbuki chochote. Church hata nimesahau, hata siendi.
Umeacha kuenda sasa?
Nimeacha. Mtu amekuwa akili yangu sijui imepelekwa wapi. Hata sishughuliki maneno ya church. Sasa ni mimi na mimi na boma. Tujenge boma. Na watoto wengine wameshakuwa wazuri kwao nini, hata sikumbuki. Chochote nilikuwa nimeambiwa sikumbuki. Akili yangu yote imelala. Wakati wa kuja nikalea mimba vizuri. Wakati wa kuja kujifungua, nilifungua, yani nilijifungua, yani ni kama miracle, hata sijui. Siku ya kuja kujifungua hata sikuumwa. By then nilikuwa hiyo job bado. Na nilikuwa nimejiandaa naenda job. But hiyo siku nikalala sijielewi. Yani sina uchungu but nasikia tu sina ile furaha. Asubuhi kufika nikasema before niende job, acha niende check up kidogo. Then juu nilikuwa nimebakisha 2 weeks. Acha niende check up then niende job. Na nikaita mtu nikaona sitafika Mungu. Nikaita mtu wa pikipiki. Peleke hosi, alafu ningoje hapo nje. Naenda job. Na akanipeleka hosi. Kwenda ilikuwa asubuhi na mapema saa 6. Ndio saa 2 ikifika nikuwe kazini. Nikaenda hosi. Daktari akaniuliza unataka, akasoma kadi na akaona yenyewe siko karibu. Nikamwambia penye nasikia nataka tu check up kidogo then niende job. Unasikia aje, kuna uchungu? Mm-mm. Sisikii uchungu, hata masiku ziko mbali. Alipima akaniambia, "Hey, wewe ulikuwa unaenda wapi job?" Akaniuliza akili yako iko sawa? Nikamuuliza kwa nini daktari? Unajua umebakiza dakika ngapi ndio upate mtoto? Nikamuuliza ati dakika. Akaniuliza kwani ulikuwa umepanga kwenda kujifungulia mtoto wapi? Kiambu. Akaniambia unaona saa hii nikikupatia ruhusa uende hiyo Kiambu unasema hautafika pale kwa barabara. Umebakisha 20 minutes. Nikamuuliza daktari, uko na kichwa mzuri? Nitazaa mtoto wako noma kweli? Akaniambia yes, siku zako zimefika. Nikapigia ule mwanaume. Nikamwambia unajua niko hosi. Hata hakungoja niseme. Akaniambia nilikuwa najua uko hosi.
Ai.
Eh, na unapata mtoto saa hii. Nikamwambia umejuaje? Nilikuwa najua. Nikastuka, akaniambia hata pesa sitakutumia juu hutakuwa na nguvu ya kwenda kutoa. Wacha nitumane zikuje. Unaona before atumane pesa zikuje na ni mtu wa pikipiki ametumwa. Then nikachukua simu juu sikuwa na nguo za mtoto. Nipigie mama best yangu. Nimwambie kuja hosi fulani, chukua kifunguo, enda kwa nyumba nikuletee nguo mahali. Before hata huyo mama akuje achukue kifunguo, aende aniletee. Juu aliniambia before nikuje nichukue kifunguo niende kwako utakuwa umeshapata. Heri nikuletee zangu zile mzee, ushike nazo mtoto kwanza alafu nikuendee zako. Before mtu wa pesa akuje, huyu mama akuje, mtoto alikuwa ashakuja.
Naona hata nguo.
Na sijaumwa, sina nguo. Ile kikoi nilikuwa nimejifunika ndio mtoto alishika. Na alikuwa mtoto mkubwa ule.
Na labda niulize, wakati huyu mwanaume amerudi kwa maisha yako after amekuja akakuguza na mkarudiana, ni nini hicho kilifanya asikuje sasa muishi kwa nyumba moja, ikue sasa wewe unaishi kando na anaishi kando?
Ile time nilimwacha alioa.
So saa hizi unapata mtoto already ako na bibi.
So kwake siwezi enda.
Na unajua ako na bibi?
Eh, nilijua.
Okay.
Nilijua. After sasa kurudiana yeye aliniambia.
So hii season yenye mumeachana tu kidogo, hii season ya kulea mtoto, kulelea mimba kwa kanisa, hiyo season ndio tu ameoa within.
Hakuwa si ati alikuwa mgeni kwake, alikuwa na bibi before.
Okay.
Wakaachana, so alirudi.
Oh.
Yeah, hakuwa mgeni kwake sana. Alirudiana na huyo sasa ule wa kwanza. Yeye alirudi. So na maisha ikaendelea. Nami nikakaa kando, sasa ananisaidia nikiwa tu kando. Na maisha mtoto nikapata na ako sawa, ako healthy. Karudi kwa
Na yule bibi yake alikuwa sawa?
Alikuwa sawa. Sawa kabisa.
Hakuwa na shida au bwanake ako na mwanamke mwingine kando?
Sijui kama alikuja kujua.
Hakuwa anajua.
Ni kama hakujulishwa.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nikarudi kwa nyumba, mtoto ako sawa, ako healthy, mwanaume ananisaidia vizuri, analipa rent, chakula every day, ako sawa. Na maisha ikaendelea, hata sikumbuki. But venye nilirudi kwa nyumba, sasa yeye hakukuja kunitoa hosi, nilikuwa na my mom. Sasa nililala hosi hiyo siku juu mtoto alikuwa amefungana mapua. Nilipata kama leo nikalala, the following day sasa nikaenda. So na yeye alikuja on that day, mtoto akiwa na siku 3. Akanipata tu niko peke yangu nimelala hapo kwa kitanda. Akachukua mtoto. Sasa si lazima ni babake nimpe mtoto ashike. Akashika mtoto akaangalia mtoto hivi. Akaniambia unajua Wambui nini? Kusema tu eh yako nimebaki. Kamuuliza ya nini? Itikia tu. Tutajirike, nitakujengea nyumba ya ghorofa na nikubaie magari. Kuitikia tu kwako kusema tu kachukuliwe, ni hivyo tutatajirika. Sasa akili yangu ikafunguka. Oh.
Nikamwambia wacha nikwambie. Niliamka nikakaa chini, nikamwambia wacha nikwambie. Heri niende huko town nikapiga umalaya. Nigonjeke ukimwi nikijua nilikuwa natafutia watoto, kuliko utoe sacrifice mtoto wangu kwa shetani. Naye akageuza maneno akashinda, kwani nilikuwa nimesema nini? Akasema hapana, mimi sijasema mtoto sacrifice, kwani mtoto ni mbuzi? Mbuzi linatolewa sacrifice, sio mtoto. Akageuza hiyo maneno. Lakini hiyo maneno ikanijia kwa akili nikajua okay. Bado nilikuwa
Na already ulikuwa unajua.
Ile maneno ya nabii.
najua, lakini ni kama akili ilikuwa imelala. So akaamsha akili yangu. Hapo na hapo sasa nikaanza maombi. Sikulala tena. Na akaenda. Kukakaa kidogo, mtoto akiwa na 7 days. Mi kama nimelala, sijui ukilala ukiwa kitanda peke yako na mtoto, mtoto anaweza lala hii side na wewe ulale hii side. So ukijigeuza, unaweza weka mtoto hii side na wewe uende hii side nyingine. So mtoto akiwa hii njia ya kuingilia kwa kitanda, niliona vision. Sikuwa nimelala. Niliona mwanamke mnono amesimama kando ya kitanda. Mnono sana na amevaa kama walia nguo za black, lakini amebakisha hapo uso. Nikaona amefuruta mkono hivi na nyingine hivi. Akienda kuchukua mtoto, nikastuka kwa ndoto, yani kwa vision nikasikia tu nimeamka mbio. Nikachukua mtoto nikageuza, na nilikuwa nimezoea kulala na Biblia. Mahali mtoto amelala nilikuwa naweka Biblia hapo kwa kichwa. Juu nilikuwa na ile kuogopa. Niliamka mbio, nikageuza mtoto nikaweka ile side na mimi nikakuja hii side. Ule mtu akadisappear. The following day asubuhi, ilikuwa saa 9 by the way. Asubuhi 6 huyo mwanaume mbio, ana sweat. Na nikuulize wewe, kwani unakuanga nani? Mission zangu zote zina fail juu yako. Nini inakuanga shida yako? Sasa mission zangu zimefail. Kwa nini? Nikamuuliza nini nimefanya? Mission za nini? So mimi najifanya sijielewi. Unaona? Akaniambia wewe nitakuchunguza vizuri. Akatoka akaenda kama amekasirika sana. Nikajua okay. Nikapigia pastor, nikamuelezea. Juu nilikuwa nimeshamuelezea venye niliona vision. Akaniambia huyo ni Lucifer mwenyewe alikuwa amekuja kwako. Sasa after sasa mwanaume kutoka kuniambia hivyo tena nikampigia pastor. Akaniambia ya, si anajua vision zao. Yeye mwenyewe alishindwa na wewe.
Anakuja kuconfirm.
Yes. Alikutumia mkubwa wake ameshindwa, yeye mwenyewe alishindwa. So wanashindwa wewe ni nani? Akaniambia tuzidi na kuomba na kuombea huyo mtoto. So pastor hata ilibidi akuje hata before masiku zifike za kupeleka mtoto church. Akakuja kwa nyumba kuombea mtoto kwanza. Akaombea mtoto na tukaomba sana sana, tukazingiria mtoto na neema ya Mungu. Tukaendelea tu na maisha. Mwanaume ni mzuri sana. Na alikuwa mzuri, hata mtoto akigonjeka kidogo mwambie mtoto ako na homa. Hiyo nilikuwa najua ni dawa. Pesa kwake haikuwa shida. Alikuwa na pesa. Tukakaa tukakaa na akaniambia hakuna kufanya kazi mpaka mtoto anyonye mpaka miaka 2. Nikamwambia no problem. So long as hatuteseki. Mimi sina shida. Bado tunaendelea tu. Mtoto akikuja kugonga miaka 2, ati ndio sasa nitafute job nitoke. Nyumba ingine ndio hiyo.
Ya huyu huyu mzee bado.
Yake.
Yes.
What?
Yeah.
Na ako na bibi.
Unaona? Sasa unaona hata mimi kama bibi juu, niye tunakula, niye kila kitu, unaona?
Eh.
Nikajisikia niko na mimba ingine. Na sikujua ni mimba.
Miaka 2.
Yes, mtoto akiwa na 2 years.
Eh.
Nikaenda kwa chemist. Nikasema, nikamwambia, kuna mambo zangu imekawia kukuja, niuzie dawa. Akaniuliza uko na mimba? Hapana. Nilipewa tembe 6. Enda ukunywe, ukule kwanza, alafu kunywe hizo dawa zote pamoja. Period zitakuja. Kwenda kumeza zile dawa, nilitapika zote zikiwa mzima full. Nikashindwa, kwani kunaenda aje? Nikanunua kale ka kitu, nijipime tena. Nikaona kai, niko na mimba. Nikasema ah, haka kitu ni kabaya, wacha ninunue kingine. Tena iko exactly hivyo. Nikamwambia unajua nini? Kuko hivi na hivi na hivi. Sasa nikamwambia mwanaume. Akaniambia mambo ni mawili. Uende utoe, kama hutoi usahau na mimi kabisa. Sasa najua nilikuwa najua huyu nikitoa venye tu niliambiwa ya kwanza na hii bado ni yake. So nikitoa nitakufa.
Takufa.
Akanipia 5000, enda utoe. Nilianza kumdanganya, nimeambiwa niko na pressure, nimeambiwa nini nini nini. Sasa venye aliona mimba imeanza kuonekana, aliniambia sahau na mimi. Akaacha kulipa nyumba, akaacha kutupia chakula na akaachana na mimi kabisa. Nani?
And do you think labda mission ya huyu mtu ilifail mtoto akiwa mdogo? Labda wakati wenye alikuwa anafaa kuwa amepeana huyo mtoto labda ilipita, so maybe akapewa another opportunity, second chance, ndio maana bado akaendelea kukaa na wewe ili sasa akupatie mimba ingine,
Second chance. Second
Yeah.
ili sasa wakutarget sasa kwa hii ya pili.
Ilikuwa hivyo, nilijua. Nilijua ilikuwa hivyo. Nami venye nilikataa na akasema usahau na mimi na uachane na mimi. Na usaidishi kaisha hivyo. Hakuwa ananisaidia chochote. Nami nikaamua ni mimi sasa, mimi ni mwanamke, niamke. Sasa nikatafuta job, nikaajiriwa mahali kwa butchery. Nikaendelea na kazi. Sasa venye ilifika wakati wa kujifungua nikapewa ruhusa maternity leave. Kama nimebakisha mwezi, nikarudi kwa nyumba. Sasa niko na pesa. Sikuwa najisumbua ile juu nimeajiriwa, nalipa rent, watoto wanasoma, wanakula, ni nini nyingine. So sikuwa najisumbua na yeye. Na hata nikasahau na nikamwacha. Na nikakaa maisha yangu.
Sasa venye nilifika
Na hii wakati wote sasa umefikiria labda kurudi kanisani?
Eh, nimerudi.
Okay.
Eh, church nilirudi after kuona ile nini vision ya ule mwanamke. Hapo ndipo nilirudi church. Na sikuwahi kosa church hata kidogo. Hata hiyo job nilikuwa nafanya sikuwa naenda job Sunday. Mimi nikaendelea na kazi. Sasa penye ilikuja time ya kwenda kujifungua, nikaenda hosi. Hosi yenye nilienda nilifanywa CS. Mimi sijaifanywa CS, but hiyo siku nilifanywa CS. Mimi kenye kilinistua nikiwa pale nikiingia kwa ni penye niliingia kwa theater, mimi sijui venye kulienda juu nilikaa sana kwa hiyo theater mpaka nilikuwa nimepelekwa na my mom na my best friend. Nilistuka sana juu kukuja, nilikaa sana sana, yani nilikuja kuambiwa nimekaa sana. Sijui walikuwa wamekosa nini, wameshanikata, wameshatoa mtoto, lakini kuna vitu zinakosa. Nikikuja kutoka kwa theater, nilikuja wamama, nilikuta hapo wamama kwa nje ya theater. Wamefunga vilemba za red.
Maombi.
Ehe. Na siwajui. Na nikapelekwa kwa wote. Walinifuata wakaniambia, wewe tumikia huyu Mungu. Huko utoke huko ndani. Ulikuwa utoke upelekwe mochari. Tumetumwa hapa na Mungu na hatujuani sisi wawili. Hawajuani, ni manabii za Mungu lakini hawajuani na hawanijui.
Wote ni tofauti, wamekuja on the same mission lakini hawajuani na wenye wanakuja kwake hawamjui.
Ni tofauti. Hawajuani. Hawamjui. But waliniambia aje, tumikia huyo Mungu wewe. Huko utoke huko. Ulikuwa utolewe huko ukiwa mwili, upelekwe mochari. Tumikia huyo Mungu.
Mungu anakupenda. Hii ni mara ya ngapi Mungu anakuokoa?
Anakupenda. Hey, hata sikumbuki. Mimi nikakaa kwa hiyo ward. Sasa shida ilikuwa hiyo hosi ni private na walikuwa wanataka pesa mingi. 30,000. Sikuwa na doa. Na mama hana pesa. Imagine ni kama kifunga macho tu. Ilibidi nimtafute na simu mwanaume. Ndio ako na pesa. Nikampigia, unaweza nilipia hosi, niko hosi. Umepata mtoto mgani? Kijana ama msichana? Msichana. Kwenda huko, huyu ni mtoto wako. Mimi sikuwa nimekuandikia mahali nataka mtoto. Huyo ni wenyu na watu wenu. Akakata simu. Mamangu akampigia, akamtusi hivyo hivyo. Mtoto ni wenyu, hakuna mahali nilisema nataka mtoto. Huyu ni wenyu. Angekuwa kijana ningeongea kitu kingine. Na akakata simu. Tukashughulika venye tulishughulika, nikatoka hosi na nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, the following day mwanaume akakuja. Alikuwa analia machozi kama mtoto. Nikamuuliza ni nini? Si ulituacha, unalia nini? Unajua wewe nimeharibu pesa ngapi juu yako wewe?
Kiaje?
Ati sasa nilikuja kusikia. Yeye mwenyewe aliniambia ameharibu 60,000. Na zimeisha hivyo juu yangu. Time yenye nilipelekwa hosi, yeye alikuwa kwa club, alikaa kwa club 3 days bila kwenda nyumbani kuoga, bila kufanya nini, akikunywa pombe, akiharibu 60,000. Juu mimi mwenyewe sitatoka kule, atatajirika through me. Sasa nimeshatoka nikiwa uhai, utajiri imeenda hivyo.
Okay.
Mission zake zimefail.
So ile mission ilikuwa pale ishafail.
So ni yeye alikuwa anatoa sacrifice, imefail. So hiyo kitu ilimuuma, alikuwa analia machozi, machozi kama mtoto. Unaona? Sasa nikajifanya simuelewi. Nakaenda nakaniambia wewe, na ningetaka kujua wewe ni nani. Juu sikujui.
Na alikataa kukutumia pesa ya theater.
Hakunitumia imagine, lakini aliharibu 60,000 within 3 days kwa pombe na wanawake.
Kwa pombe tu.
Na akaniambia nataka kujua zaidi wewe ni nani. Hakuna kitu aliniachia, hata hakutaka kuangalia sura ya mtoto inakaaje. Na hadi ngoja.
Hadi wa leo.
Na akaenda. Mimi nikang'ang'ana na maisha, nikang'ang'ana nikapona. Kupona nikaona yenyewe nafinyilia mamangu. Hii kukaa chini ati hapa niko na sasa, unaona niko na watoto wanne. Unaona? Nikupewa chakula, kulipiwa rent, hapana. Acha nifanye nini? Nitafute kazi. Mtoto akiwa mdogo.
Mtoto ako na miezi ngapi?
Akiwa na miezi 3 na sijapona mimi ni wasiezi. Mimi nikabidi nitafute job. Nikaambiwa job mahali pengine kwa club kuosha. Unaona? Nikaanza kazi. Ile kazi ya ni club kuna naenda asubuhi na mapema naosha narudi kwa nyumba. Kutoka hapo tena manager akatumana, nitakuwa naenda Friday, Saturday na Sunday kuosha nini? Grass. Ndio inakuanga busy hiyo club. So nitakuwa naenda naingia job saa 9. Nikiosha asubuhi naenda kwa nyumba. Friday na Saturday na Sunday jioni saa 9 naingia job. Nalala job mpaka asubuhi.
Na mtoto.
Namwacha. Sasa nitafanya aje na nateseka? Mimi nikaambia bosi hapana, mimi kazi ya club sifanyi. Mimi nimeokoka. Naye akasema aje, kama ukuje kuosha glass hata hiyo kuosha asubuhi uache. Kama yenyewe yake nitakufa na njaa. Ili nifanye tu. Na juu sasa hata kama ni Sunday nitakuwa nimetoka church hiyo masaa 9. Acha tu nifanye. Mungu unanijua. Na nikaanza kazi. Kumbe hii club huyu mwanaume anakujanga huku na wanawake kukunywa.
Na hujui.
Sijui. One day nikiwa huko kukiwa Friday, nikamwona ndio yule amekaa pale na mwanamke. Mimi sina kazi yake. Si aliniacha. Si tuliachana for good. So sishughuliki na maisha yake. Mimi kama nimekaa sasa si nikimaliza nilikuwa naoshea unapita huko ukienda kwa choo. Akienda kwa choo alikuja akaniangalia kutoka chini mpaka juu, unafanya nini huko? Mimi sikumuongelesha. Ilikuwa msimu ya Christmas hivi. Akarudi kwa kiti. Kidogo kidogo nikasikia kasimu ka message. 5000.
Na ni yeye, nikaona ni message ni yeye. Sikushughulika, hata simwambia asante, nani amemuitisha? Mimi sijamuomba pesa. Tena akajileta. Na kuna mwanamke pale, na hata si yule bibi yake, mwanamke mwingine. Akajileta hivi akienda kwa choo, akapita. Sasa ni kama hataki mwanamke amuone, akiniongelesha. So anapita akiongea akienda. Nisikie akienda. Hata wewe sisema asante.
Na anapita.
Nikangojea akirudi, nikamuuliza nani amekuitisha? Nikamuuliza hivyo nani amekuitisha? Akaenda pale akanitext. Hii ni watoto wangu, ndio wabaie Christmas. Mimi sikushindania na yeye. Na tukaenda hivyo. Bado kazi siachi. Na yeye bado hakosi kukuja hapo. Anakuja.
Kwanza ndio amepata motisha ya kukuja sasa mara mingi.
Kabisa, kabisa. Mimi hata siumu. Unasikia ile ati unaonanga ule mtu alikuwa wako na kuna mwingine unasikia kitu kwa mimi sikuwa hiyo. Juu mimi nilijifungua hapo roho safi. Na tukaendelea na maisha. Sasa mimi hata sishughuliki na maisha yake. Mamangu sasa alikuwa ameanza kuzidiwa na ugonjwa. Juu hata nilikuwa nimekaa sana by the way. Kutoka sasa tuachane na huyu mwanaume juu mtoto alikuwa wa 2019. Tukakaa. Hiyo time ilikuwa wakati wa corona ikaisha, mamangu alikuja kuaga 2022. Sasa kuna mwanaume alikuwa ananichokoza basi si wa huko. Tulionania tao. Akakuwa mzuri sana by the way. Hata mamangu akiwa hosi alikuwa anaenda kumuona hata kama si yuko anaenda.
Mkabila?
Ni Kikuyu tu. Alikuwa anaenda kumuona but sikuwa nampenda juu sikuwa namtaka juu nilikuwa nimefika mahali naogopa wanaume naona hey, nilitoka kwa ule wa kwanza, niliteseka na hivi na hivi na hivi. Nimechukuana na mwingine, hey, karibu aniue, hapana, mwingine hapana. So mimi sikuwa namtaka kwa maisha yangu. But alikuwa mzuri. Mpaka ananiuliza watoto wako wanatoshananga aje? Tena tuwabai na hajui hajai waona. But ananipeleka kwa nguo ananiambia tuwabaie nguo. Anaweza toshewa na hii, yani naona hey, na huyu mtu ni mzuri. Sijaipatana na mwanaume anabaia watoto wangu manguo na si watoto wake. Nikaona yenyewe hapa ni Mungu. Haya, mwanaume tukakaa na yeye. After mamangu kugonjeka, anaenda hosi, anaenda namuona. Sasa penye mamangu aliaga, alikuwa mzuri. Akanipea kifua ya kulilia. Sasa ile mwaka mamangu aliaga, the following year nilikuwa naingiza mtoto shule form 2, form 1. Yeye ndiye alichukua hiyo jukumu. Akaniingizia mtoto shule, akalipa kila kitu. Akanihamisha nyumba yenye nilikuwa naishi ka bed sita, akanipeleka one bedroom, nikaona yenyewe. Mamangu ameaga, naye Mungu ameniletea kifua ya kulilia. Nikaona anawajua sasa, ashakuja mpaka kwangu, ametembea na amewaona wote, hata walikuwa wanampenda.
Na najua kama uko na watoto wanne.
Juu every day akikuja lazima waletee vitu. So wote yani washamjua. Mimi mwanaume akakuwa mzuri. Juu sasa nilikuwa job hiyo natoka usiku. Juu nilikuwa nimesha yani nikiwa pale bado nirudi nyuma kidogo. Nikiwa pale kwa ile job, kwa hiyo club.
Ile ya club.
Kuosha glass. Kuna time sasa ukiosha glass lazima uoshe pale kwa choo. One day nikiosha pale kwa choo na ni usiku saa 8, nikipanguza na mopu pale kwa choo, kuna demo alikuja, alikuwa mlevi bado, alikuwa customer. Kuniona hivi alistuka, akaniuliza unafanya nini huku? Nikamuuliza kwani unanijua? Akaniambia hapana, sikujui but kirohoni mimi ni nabii wa Mungu na unakosea sana kukaa huku kwa walevi. Unajichanganya, unajichafua, hufai kukaa huku. Akaniambia usidhani ni pombe nimekunywa nikaongea hivyo. Mimi najijua mimi ni nabii lakini mimi niko na ukatili. Lakini wewe enda utumikie Mungu. Akaniambia ukiona kama ni ulevi, chukua namba. Utanipigia nikwambie kesho hivyo kama pombe haiko kwa kichwa. Nikachukua namba but sikushughulika na yeye. Kukakaa kidogo tena nikiwa kwa hiyo job. One day nikapata mwanaume, kulikuwa mchana, nimeingia saa 9. Mwanaume alikuwa anakunywa pombe mahali kwa kona na nilikuwa mzee sana amejaa nywele za white kwa kichwa. Na nilikuwa kasichana kadogo, nilikuwa na kamwili kadogo. Kaniita kuja kasichana, nikaenda nikidhani ni customer tu venye customer anazoea kuita mfanyikazi. Akaniambia, na unaombanga? Nikamwambia yeye naombanga. Akaniuliza, unaombanga saa 9? Nikamwambia mostly saa 9 nafikanga kama niko job. Akaniambia hata ikifika ukiwa job, ambianga Mungu maneno mawili matatu. Akufungue, hufai kukua hapa. Mungu akufungue. Nikamwambia ni sawa. Sikushindania na yeye, lakini nikaanza kujisumbua ni nini sasa hao watu? Ni Mungu ama ni mashetani? Sikushindania sana. Sasa kukakaa kidogo ndio sasa huyu mwanaume akakuwa mzuri after mamangu kuaga, tukaoana, akanipeleka nyumba kubwa, akaniandikia msichana wa kazi, nikaona yenyewe hapa ni God. Tukakalishana. Sasa akakuja na tukakaa pamoja, akaniambia mimi nataka bibi. Kuwa tu bibi yangu. Nikasema haina shida. Tukakaa pamoja. Mimi tukiwa pamoja bado job sijaacha. So Friday, Saturday, Sunday nilikuwa naenda job. Na hapo kwa nyumba, so namwacha mimi naenda. Yeye anaenda kazi, mimi nikikuja kuingia asubuhi na yeye ndiye anatoka anaenda job. One day nikiwa hapo job bado, nilikuwa sasa nimeshahamishwa kwa club. Mungu akanisikia, nikapelekwa side ya butchery. So nilikuwa nauza nyama, kuandika risiti za nyama, kuchukua pesa ya nyama. One day nikiwa hapo job, kulikuwa usiku. Mwanaume alitoka from nowhere na huko nje. Nakumbukanga alikuwa mkonda, mrefu, mweupe. Na amelewa na hajakunywa huko. Akakuja kama amenipoint. Wewe, wakati wako wa kukaa huku umeisha. Enda ukatumikie Mungu. Nikashinda sasa.
Na ni mlevi.
Ni mlevi.
Nikashindwa sasa huyu ananiuliza nini na hanijui. Akaniambia na mimi ujue si pombe, kesho asubuhi nakuja hivyo tu venye nimesema, na sita change nguo ndio unijue. Na nitakupata, ujue time yako imeisha ya kukaa huko. Enda ukafanyie Mungu kazi. Nikashindwa kai, ni nini hii? Sikushindania. The following day asubuhi mimi nikarauka job kama kawaida. Mwanaume nikamwona ndio yule anakuja mbio, mimi nikaingia ndani ya bucha yuko ndani. Akaniambia hata utoroke, masiku zako za kukaa huku zimeisha. Enda ukafanyie Mungu kazi. Na nimeenda. Na sitarudi tena. Hiyo siku nakumbukanga ilikuwa Saturday. Na Saturday unajua nafanyanga 24 hours. Mimi nikaendelea na kazi. Sishughuliki. Hiyo siku kulinyesha. Nilikuwa sasa nikilala job natoka asubuhi 5. Nikanyeshewa nikienda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba napata naye huyu mwanaume ni kutoka anatoka. Naye akaniambia aje, amua mambo mangapi? Ila ni kazi ama ni mimi? Hutakuwa ati wakati naingia ndio natoka na mimi. Na wewe ni bibi ya mtu. Uamue. Sasa hiyo nimenyeshewa hata sishughuliki. Nikaingia kwa bafu nikaoga kwa kitanda chui. Na nilikuwa nilale asubuhi saa 3 niamke niende nikafanye mahesabu za buchari. Niendelee tena na kazi. Niliweka simu vibration, nikalala. Nilikuwa najisikia saa ngapi? Saa 3 nasikia nafaa kuwa job. Sasa ile kunyeshewa nimejifunika sasa hiyo kajoto alafu niko na usingizi. Nilikuwa najisikia saa 11 jioni na nilikuwa nafaa niingie saa 3 asubuhi. Job na hapo na hapo na hapo nikaacha.
Na hivyo ndio kazi iliisha.
Nikaamuka nikapata manager amepiga simu nini nini nini. Job na hapo na hapo nikaamua sasa ni tea. Nikaachana na kazi nikaona sasa nitaenda kujitetea nini. Nikaanza kudanganyana ni ugonjwa sijui nini nini. Ah, nikarusha mkono. Nikasema siendi. Ni nini nakosa? Siendi job. Na nikakaa sasa nikutulia kwa boma sasa ni bibi ya mtu. Na maisha ikakuwa smart by the way. Sasa kuna kitu nilikuwa nimetamani kwa maisha yangu, nilikuwa nimesema ndio niondokee huyu mwanaume wenye hao watoto, mahali nilikuwa naishi si mbali na kwenye yako. Nilikuwa nasema mtoto wangu second born akienda high school ni boarding, nitakuja kuhama kwa hii area mahali sitawahi muona, mahali hatawahi ona hao watoto wake, niende mbali. So huyu mwanaume akaniambia aje, mimi sitaki ukae kwa nyumba, huyu sasa mwenye tumeoana, tutafute kazi yenye naweza kuwekea. Nikamuuliza aje, tunaweza weka mbali tuache kuweka huku. So tukahama, tukaenda bypass ya Ruiru. Na maisha ikakuwa smart, akaweka supermarket. Na maisha ikakuwa smart.
Unajua wewe ni mtu umebarikiwa sasa.
Akaweka supermarket hapo nje cereals, viatu, kazi ilikuwa kubwa. Na kazi ikaenda vizuri. Sasa mwanaume akaanza ile kuteta. Sasa mimi nalipianga watoto school fees, nafanya kila kitu na hakuna mtoto wangu hata mmoja. Yenyewe nikakaa chini hivi nikajiita kama mkutano nikasema yenyewe hata mimi nakosea. Hawa watoto wanne si wake.
Kama binadamu tu.
Na analipa school fees. Kwanza ni private school. Tunakaa nyumba kubwa. Tunakula kenye tunataka, si kenye tunaona. Hata mimi nakosea. Wacha nimzalie nini?
Kama.
Katoto kamoja ndio wengine wakae maisha smart. Yaani katoto kamoja katetee wengine, aonange damu yake, akuwe na ile furaha. Na nikaamua sasa nitapata mtoto mmoja. Sasa wakati nilishika mimba, sijui ni vile kulienda, nikapewa bed rest. Mimba ikiwa na sijui miezi 3. Nilikuwa karibu kutoka, nikapewa bed rest. Si yeye ni yako kwa job peke yake. Mimi nikiwa kwa nyumba siendagi.
Mlikuwa mnafanya ile kazi mkiwa pamoja?
Eh, tukiwa pamoja wawili. Job ilikuwa kubwa by the way. Unaona pale kuna cereals. Nimeweka mpaka viatu za Gikomba na viatu mpya za Kamukunji. Na kuna cereals pale. Na hii ni supermarket. So hiyo kazi ilikuwa mingi, hangeweza peke yake. Tulikuwa tunafanya joint. Sasa mimi nikapewa bed rest. So ni yeye ako job peke yake.
Lakini huyu sasa hakuwa na bibi ama
Ah ah, hakuwa na bibi.
hajawahi, in short hakuwahi kuwa na bibi wakaachana?
Ah, ah, aliwahi kuwa na bibi yani kitambo wakaachana na bibi akaoleka, so alikuwa peke yake.
Okay. Okay.
So tukaendelea na maisha. Mimi nikashika mimba nikapewa bed rest stoki kwa nyumba. Sasa hiyo story nakupea ni ya last year but one. Acha hii mwaka imeisha hiyo ingine.
2025.
Yeah. Mimi si 2025,
2023.
2024.
2024, yeah. Mimi nikakaa kwa nyumba. Sasa after kukaa sana sijui nilikaa miezi ngapi, nikasema hii wacha kidogo niote kajua nitoke hivyo nikitembea pole pole tu nikikaa chini juu hata kama nimeambiwa nisiende nisitembee sana. Niende nitembee tu kidogo nione duka venye iko pole pole tu. Kwenda nikiwa tu kwa umbali naiona ndio ile, nilisikia kustuka. Juu shelf ziko empty. Nikashindwa ai, shelf ya cereals iko empty. Nikashindwa ai, hii ni duka yenye nimezoea. Sasa nikajijazia ndani yangu labda ako busy, haonangi time ya kwenda kustock duka. So wacha tu niende nikae pale nimkalishie aende akanini kastock. Nikaenda nikamuuliza aje, ni time upatangi ya kwenda kustock duka ama ni nini? Nikukalishie tu juu siendi mahali mtu anakuja anajichukulia kenye anataka, mimi nikaa nimekaa chini so usimove. Akaniambia mimi sina pesa. Nikamuuliza hauna stock? Hauna pesa. How? Nikakaa ile kukasirika, nikasema hata nikasirike, pesa ilikuwa yake. Nakasirika nisaidie nini? Niliamka nikarudi kwa nyumba. Hata simuulizi kitu. After one week, sasa hiyo watoto wameshafunga second term sasa wanangojea wafungue third term. After kukaa one week akakuja akaniambia unajua nini, nimeuza duka.
Ikiwa na stock yenye ilikuwa. Hata sikutaka kumuuliza umeuza pesa ngapi. Akaniambia sasa kuliko nikae hapo na kenye tunauza hapo akitusaidii kwa nyumba. Nikamwambia yenyewe hata hapo umefikiria. Heri uajiriwe, juu hiyo nyumba ya job inafaa kulipwa, ya kukaa inafaa kulipwa, watoto wanafaa kulipiwa school fees, tunafaa kukula. Na unaona venye niko mahali naelekea. Nikamwambia afadhali utafute tu job kama unaona haitawezana. Akaniambia mimi nimeuza. Sasa akaniuliza, sasa huyu mtoto wako high school anaingia na pesa ngapi, anarudi na pesa ngapi next term? Nikamwambia 15,000. Akanipea cash 15,000. Kanisa wengine walikuwa wamefunga na balance. How much? 5,000. So kwa hiyo duka mimi nilipewa 20,000. Lakini kaniambia hii 15 nifiche mbali sana. Nikaficha. 5,000 nikaweka kwa M-Pesa. Na tukakaa. Mwanaume hapo na hapo akaanza, sijui kama ni pressure ama ni stress ama ni nini, alianza pombe. Kwanza hiyo siku alikuja kukikucha. Kama ameelewa na hakuelewa. Tukakaa. Mimi ile 5,000 nilikuwa nadodoa tu kidogo kidogo juu kwa nyumba kukikosa kitu watoto hawezi lala njaa. Nadodoa kidogo kidogo. Ile 15 nimeficha juu sitaki wa high school akose kurudi shule. Siku ya kurudi shule mimi nikaenda kutoa ile pesa yangu. Unaona venye unakujanga 10,000 10,000 nakuja na moja hivi. Nikazitoa, ziko tu mahali niliweka, naona tu hakuna mtu ameguza. Mimi nikachukua pesa na nikaweka kwa kibeti, hata sihesabu. Ile iko kwa M-Pesa bado iko imeisha. Na nimemuomba pia nirudishe mtoto shule, anasema hana pesa. Mimi na nikaenda tukaingia gari. Kufika town, naenda kutoa ile pesa niende niweke kwa bank, nilipe shule sasa nikifikisha shule ako na receipt. Naenda kuhesabu pesa naona 3000 hakuna. Eish! Na nikiitoa niliona venye niliweka iko hivyo hivyo. Akili yangu kaniambia ni yule mwanaume alitoa. Nikampigia simu, nikuulize pesa yenye ulinipatia 50,000, kwani nilitoa 3,000? Eh, nilitoa nikasahau kukwambia. Kustuka. Unaweza toaje pesa ya shule na ulinipatia ikiwa ya shule, haukunipatia pesa ya kitu kingine? Sasa nitakwambia venye nilifanya. Kwambia nilikasirika. Nilikuwa naomba tu nipeleke shule mtoto akataliwe. Uzuri wa Mungu, Mungu akasaidia mtoto akachukuliwa shule. Nilikuwa natafuta tu mtu niende tu nimfungulie roho nimwambie venye kunaenda juu nilikuwa naona kama naweza gongwa na gari kwa barabara. Niko mjamzito, pesa ametumia sijui alitoa aje. Kurudi kwa nyumba nikampata. Nikamwambia mimi kama hutaniambia ni mbinu gani ulitumia ndio ujue pesa ziko wapi. Juu hakuna mwenye alikuwa anajua. Mimi hatutaisikizana na wewe. Na tukakaa hivyo bila kuelewana, hakuna mwenye anaongea na mwingine hivyo, na tukakaa hivyo. Mwanaume alikuja akatoka siku moja. Nyumba saa hiyo tumekatiwa stima, hailipiki. Tumekatiwa stima, tumekatiwa maji. Na niko karibu kujifungua. Mwanaume alitoka tu siku moja akatoka akaenda. Asubuhi nikidhani atarudi, hakurudi. Na hivyo na hivyo ndivyo alienda.
Hadi wa leo.
Hadi wa leo. Akaenda. Akienda, nilikuwa nimebakisha one month nijifungue. Nyumba ndio hiyo, nimeachwa ikiwa na deni ya 30,000 na ameenda.
Na huyo mwanaume hajawahi kukupeleka kwa ushago ujulikane?
Nilikuwa nimepelekwa, lakini shida ni hana wazazi.
Oh.
Hana wazazi. Unaona? Ni brothers na wote hakuna mwenye ako hapo boma, wako kila mtu kivyake. Mimi nikakaa ile kuchanganyikiwa, nikakaa 2 weeks hakuji. Caretaker akaniambia sasa, alikuwa anaona hali yangu, akaona hii ikienda mwezi mwingine sitalipwa, akijifungua akiwa hapa siwezi mfukuza akiwa mgonjwa na hii nyumba sitalipwa. Ilikuwa inaelekea mwezi wa tatu. Caretaker akakuja akaniambia, unajua nini, mimi nataka tu uhame, sikuitishi pesa yenye uko nayo deni, but please niondoke tu. Ilibidi nitoke. Kuna best yangu mama fulani, best yangu sana, tumetoana mbali. Yeye ndiye aliniambia aje, kuna children's home nyingine naendanga na unaweza saidikia hapo. Huko ndiko nilikuwa naendea kaunga hiyo time mwanaume hakukuwa. Sasa huyo wa children's home ndiye alinipea pesa. Nikachukua vitu za nyumba, nikaenda nikatafuta mahali pa kuwekewa, nikaekewa. Nikaona sasa huko hatuwezi kajuu tuliziekeleana kwa ka single room. Unaona ni vitu za one bedroom ni mingi. Mimi nikarudi nikaenda children's home. Huko ndiko nilikaa watoto wangu. Nilikuwa nalia mchana usiku juu siamini, mpaka watoto wangu hao wakubwa walikuwa wananiuliza, "Mama, ni kuota tunaota ama ni kweli tuko huku?" Juu unaona sasa niko congested, kuna watoto wengi hatujazoea hiyo maisha. Unaona? Nilikuwa nalia mpaka huyo mwenye children's home alikuwa ananitafutia watu wa kuniongelesha. Unaona? Sikuwa najiamini. Nilikuwa every time kulia. Siamini. Sasa nikakaa huko, Mungu ni mwaminifu, nikakaa mpaka siku ya kujifungua ikafika. Mwanaume hata sishughuliki ako wapi. Wakanipeleka, ni wazuri, Mungu alionekana. Nikapelekwa hosi, nikajifungua, hata kama ni CS nilifanywa, wakanipa hosi na nikarudi huko huko children's home. Nitaenda wapi? Sina mama, sina baba, sina ndugu, sina sister.
Umefanywa CS pia huyo wa mwisho?
Eh, bado ni CS. Nikarudi huko children's home na nikakaa, Mungu ni mwaminifu, nikakaa huko. After kukaa huko, one day nikapigiwa simu na my uncle. Akaniambia bishop mwenye naendanga church kwake ako na haja na wewe. Nikamwambia ni sawa, nitaenda kumtafuta. Nikaenda kwa huyo bishop. Nilikuwa namjua before. Amejenga kwake na ako na ka servant quarter. Sasa akaenda venye aliniona akaniambia aje, wacha kulelea watoto children's home, kuja uchukue nyumba iko hapa, ulelee watoto wako wapi?
Mpaka wakati Mungu atakubariki.
Mhm.
Nikaona yenyewe hapo ni pahali pazuri juu sasa unaona nilikuwa natamani ile nipikie watoto wangu. Unaona sasa ukiwa children's home unakula kenye kinapikwa.
Mhm.
Utakaa venye unaona utakaa Mhm.
Mhm. Kulingana na venye maisha inawapeleka huko.
So sikuwa natosheleka vile, but ni kuzuri sababu alinishikilia wakati huo, nashukuru Mungu.
Mhm.
Juu sikulala nje na watoto wangu.
Mhm.
Unaona? Sasa nikaenda pale kwa hiyo bishop nikapewa kanyumba. Nikakaa hapo na watoto wangu. Tukakaa hapo. Maisha ikakuwa mazito. Watoto wangu wamekaa whole year. Sasa hawa wadogo wamekaa whole year bila kusoma. Hapo hiyo mwaka yote hawakuenda shule.
Mhm.
Hawakusoma juu sasa niko na nini?
Mhm.
Kukula ni kung'ang'ana. Niende kibarua nitafute kibarua ya kufua manguo. Nikipata tutakula, nikikosa tukae. Unaona?
Mhm.
Asubuhi inafika unashika nitapikia watoto nini? Unaekelea strong tea pale wanakunywa na ugali kama uko na kaunga.
Mhm.
Ukikosa mnavumilia. Yaani watoto wangu walikaa, yani ilifika mahali wakazoea ile kukaa njaa. Hiyo ni kama kitu wamezoea.
Mhm.
Na Mungu akaonekana.
Mhm.
Hivi ndivyo maisha iko.
Na sasa hadi saa hizi bado uko kwa yule bishop?
Hapana, si huko huko kwa bishop.
Mhm.
Nilitokanga huko.
Mhm.
Nikaona hapana, huku sitakaa tena.
Mhm.
Kuna mambo ilikuwa, yani kuna mambo ilifanyika, tukafika mahali tukaambiwa mwenye hajazaliwa huku atoke.
Mhm.
Sasa sisi tukatoka. Kulikuwa na watu wengine wako huko bado.
Okay.
So sisi tukaambiwa tutoke, time yetu imeisha ya kukaa huko.
Mhm.
So nikatafuta namna nyingine, nikatafuta kanyumba na vibarua tu. Lakini watoto bado hawajaenda shule, sijapata job.
Na sasa swali muhimu yenye ningetaka kukuuliza ni saa hizi relationship yako na Mungu saa hizi iko aje? Juu I feel that is the only thing yenye unafaa kuwa una fix before you start focusing na mambo ingine ama what to the step to take next in life.
Mambo yangu na Mungu saa hii iko sababa sana juu namtafuta, hata sijai mtafuta venye namtafuta saa hii.
Mhm. Mhm.
Sana sana hata silalangi kwa nyumba mimi. Napenda kulala mahali. Unaona mahali kuna kuanga kama sijui kama unajua mahali kunaitwa Mount Horeb. Yaani mahali kuna kuanga kumetengwa ni kwa kutafuta Mungu.
Mhm. Mhm.
Naendanga kulala huko nikiomba.
Mhm.
Saa hii ni kumtafuta Mungu na njia yote na mbinu zote zenye anaweza tafutwa. Hiyo ndio kazi yenye niko nayo saa hii.
Mhm. Mhm.
Mm.
Juu sababu yenye imefanya niseme hivyo ni juu kulingana na story yako, I think the main point hapa ni wewe na Mungu. Once umerealize chenye Mungu amekuitia na chenye Mungu anataka na maisha yako, I'm 100% sure.
Mm. Mm. Mm.
Unaona haya mengine yote hakuna chenye kitakusumbua.
Mm. Mm.
And then kuna kitu najua saa zingine shetani huwa analeta vitu kama obstacles. And especially kama umeitwa, juu wewe nimesikia ni kama the way you see visions, dreams, ni kama kuna kitu tu specific Mungu anakuanga akitaka na wewe.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na mostly watu wenye wanakuanga na that kind of history, wengi wao wanapitianga kama hayo yenye umepitia.
Mm. Mm. Majaribu. Ukweli.
Ndio maana unapata mtu kama wewe, ni wewe unapatana na incidences za mara ya kwanza ukawa uko kwa familia ambayo ilikuwa na mauchawi uchawi, mara ya pili unajipata na watu wa Freemason, tena unapata tu mambo tu venye inaenda, ni kama shetani anakuja kuleta vizuizi ili wewe usiweze kufikia chenye Mungu anataka, ili isikamilike.
Mm. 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 Lisikamilike mahali Mungu anataka. Ya.
Lakini unajua the minute utarealize, yani in the kingdom of God chenye unafaa kuwa unafanya, the minute utarealize na uendelee kushikilia, na ukisikia ni kushikilia, si ati ni ile ya kushikilia ati mwezi mmoja, miezi 2, ati ama ufikirie labda Mungu atakuja ku change your story within a period of 3 months ama 1 year.
Mm. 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 Mm.
Unaweza pata umetake hadi 5 years ama 10 years ili Mungu akuje kukuset in the right position.
Sure. Mm.
But what I know is when the time is right, chenye chote umekuwa ukipoteza for all those years, when that time comes, Mungu atakuja na atakulipizia zote.
Mhm. Mhm. Mm. Sure. Sure.
Unaona chenye chote kilikuwa kinaonekana ni kama kimefungwa for all that period, hizo obstacles zote, ile time yenye Mungu naye atakuja kuretrieve maisha yako airudishe na juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huwa kunaambiwa ati chenye Mungu ameanzisha ni yeye anakujanga kukamilisha.
Mm. Ukweli.
Keti chini ujiulize, kwa hizi mahusiano zote kuna yenye hata moja Mungu alikuwa anakupea vision, anakuonyesha venye mtu anafanya, lakini kwa hao wote kuna pahali Mungu ashawaifika akakuonyesha now this is your husband, ulijipeleka.
Mm. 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 Sijaionyesha.
So definitely chenye Mungu hakuanzisha hakuna venye Mungu angekamilisha.
Mm. Mm. Mm.
But hiyo time ikifika, chenye Mungu atakuwa amedestine kwa maisha yako, hicho ndicho kitakuja kuwa.
Mhm. Mm.
Na sasa bahati na uzuri wa hicho kitu ni ati maandiko inasema ati his blessings they are followed by no sorrow, yani hazinanga huzuni, baraka zake hazifuatwi na huzuni.
Ukweli. Mhm. Mm.
So kumaanisha chenye sasa una expect na chenye unalimia saa hizi, hicho ndicho kitakuja, hicho ndicho Mungu sasa atakuja kukulipizia na Itakuwa na huzuni tena.
Mm. Mhm. Mm. Kweli,
Hata mtu mwenye maybe kama Mungu amepanga utakuja kusettle na utakuja kuwa na boma yako, kama unapenda ndoa, Mungu akubariki na mzee mwenye atakuja hatakuja alafu akuache, na mwenye atakuja hatakuja in the name of ati sijui tupate mtoto. Mwenye atakuja muishi tu ile yenye inaitangwa ni you are just there for companion, lakini si ati mko pale ati mwanze kubuild mambo ingine.
Yes.
Already as per now uko na experiences za kutosha as per now.
Sana sana.
So saa hizi I'm 100% sure kuna vitu hawezi jipata sasa ukifanya.
Siwezi, siwezi. Hata urafiki. Sasa nimeamua ni mimi na God.
Exactly. So hiyo time ikifika, I know God will do wonders in your life and I'm sure hapo hapo tu penye umeketi ndipo tu utakuja, utaketi na utatestify chenye Mungu atakuwa amekufanyia hiyo time na utakumbuka hii siku.
Amen. Amen.
Labda tukimalizia, kuna kitu ningetaka kuuliza concerning sacrifices of late. Tuingie tu kidogo, hatutaenda sana juu ya masaa, lakini kuna kitu ningetaka uongelelee tu kidogo juu uko na experience. Of late, sijui kama umepatana na mijadala yenye ina happen saa hizi kwa mitandao penye watu wana sijui niseme kama ni chocha ama ni nini, watu wanachochana ama that is the reality, hiyo sijui juu bado si eti najua maandiko vile, but watu wamekuwa wakichochana na kusema ati si lazima utoe, ati si lazima uende utoe sacrifice, si lazima ati uende utolee Mungu ati tithe, si lazima uende utolee Mungu sadaka ati ndio akufanyie hivi. In the name of, actually wengi wanasema ati hakuna venye unaweza enda ati ubadilishe kitu, ati utolee Mungu ati ndio Mungu akubadilishie kitu fulani. Kulingana na experience yako wewe mwenyewe na venye sacrifice imekusaidia, unaweza tuelezea kidogo tu kuhusu matoleo ya sacrifice, ni nini mtu anafaa kufanya ili utoe hiyo sacrifice, ni wapi unafaa kupeleka, within tuseme 1 to 5 minutes tukimalizia.
Sacrifice nayo naijua kwa njia moja. Si kila mahali unafaa kutoa sacrifice. Sadaka nayo, sacrifice, sadaka, matoleo yote ya fungu la kumi, sijui nini, hizo zote. Unafaa mwenyewe, wewe mwenyewe unatoa kulingana na roho yako. Mimi nataka kufanya, si kuambiwa, usiambiwe, wewe mwenyewe. Tuseme for example, nimekuja kwako, wewe ni pastor. Nilikuwa na shida fulani, nikakwambia napitia hii, nataka tuombe pamoja. Ukue, yani prayer partner wangu, tuombe pamoja. Unaona? Unisaidie kuomba hii. Yes, na tumeomba na nimeona mafanikio. Unaona? Mungu mwenyewe hata kuja nimwambie Mungu, shika hii ni ya shukrani. Unaona? Nafaa nikuje kwako na kitu ya shukrani. Asante. Si ati nakuletea juu wewe ni Mungu. Nakwambia ni asante. Kitu tu initeteange kwa maisha. Unaona? Sacrifice inateteanga mtu, madhabahu inateteanga mtu. Unaona? Uambie Mungu nimetoa hii kama dhabihu ya kumaanisha nini? Nimeshukuru umenitendea. Unaona? Kama hiyo mtoto wangu venye nilikuwa napitia. Mungu nimeleta hii. Iteteange mtoto wangu. Imfungue kwa hizi vifungo amefungwa na shosho yake. Unaona? Na hiyo dhabihu inateteanga mtoto wangu mpaka leo. Juu kama haimtetei mpaka wa leo saa hii mtoto wangu singetoka na yeye huko kwao.
In fact penye yule alikufia labda bado oh, bado wako.
Hakukufa hiyo, mother-in-law hajakufa hiyo shosho ndio. Mwenye alikuwa anamfunga hapo, but hata wale wanashidango aje?
Okay.
Kwani nilienda kwa mchawi mgani mtoto hajaigonjeka mpaka leo? Unaona? Na kutoka nitoke huko ni 15 years now. Sijairudi kwa hiyo boma, mtoto hajaigonjeka, hawajai muona na ako sawa. Unaona? So ile sacrifice inateteanga mtoto, but si everywhere unafaa kupeleka, ati si every pastor. Nasemanga hata kuna mahali nilikuwa nikasema aje, ukitaka kwenda church mahali, unaona? Si ukuje niambie nilisikia nabii fulani anaona sana, twende nikupeleke. Omba kwanza, uliza Mungu, nafaa niende pale? Uliza Mungu, huyu nabii ni wako Mungu? Tu si wote, kuna wengine wamejiita. Unaona? Kuna wengine wanaendea manguvu kwa uchawi. Na akiendea manguvu kwa uchawi, ako na hiyo nguvu, unaona? Mchawi anakuanga na nguvu yake tofauti, si kama ya Mungu. But kenye nabii wa Mungu anaonyeshwa, hata huyu mchawi anaonyeshwa. Nikienda kwa uchawi nitapata nguvu na nitakujua kila kitu. The way the same, nikiwa nabii wa Mungu nitaona kila kitu. So kama sitaomba, sitajua wewe ni nabii wa Mungu. Kuweni watu wa kujiombea. Wacha kutaka sana kuombewa. Si ati ukuje kwangu mimi ni nabii wa Mungu, uniambie mashida zako zote, unataka nikuombee. Mimi mwenyewe niende kwa mlima nikafunge, nikikuombea, but wewe uko pale, wewe unakula kila kitu, hujiombei. Nana, nigharamike ugharamike, ufunguliwe. Si mwenyewe nikugharamikie. Unaona? Sacrifice ya kujigharamikia kumtafuta Mungu unafaa. Na hakuna sacrifice.
Hiyo sacrifice inapaswa kuwa pesa ama maybe kitu kama mbuzi.
Na sacrifice mpaka ya mwili yako inafaa.
Aje sasa?
Nasema unaona sacrifice ni wewe mwenyewe kenye unasikia nana ndani yako unasikia nasikia tu nishike hii 100 nipelekee pastor ikuwe sacrifice chochote tu, si ati nikuje nikwambie kulingana na yenye unapitia leta thao 10. Hiyo sio sacrifice, ni kenye wewe mwenyewe. Si ni mimi napitia mashida. Kama hiyo time nilikuwa napitia mashida ya mtoto wangu, Haendi choo kubwa, haendi choo ndogo, si ndio?
Mm.
Hata kama ni 50 nimeshika, Mungu mwenyewe anajua. Ni nene nikiwa mimi peke yangu, niambie Mungu, hii nimeipeleka kwa nabii wako. Juu hata Biblia kuna manabii walikuwa, si sahi wako. Unaona? Niambie Mungu, Mungu nimeleta hii. Hii dhabihu nimeleta kwako Mungu. Na nimepeleka kwa kuhani wako ili mtoto wangu afunguliwe. Nitenganishe mtoto wangu na huyu mwenye anamfunga Mungu. Na nikipeleka pale Mungu, acha ikamilike na mtoto wangu afunguliwe. So ikifika pale mimi mwenyewe nimeshainenea kwanza. So ikifika pale hata kama ataomba ama akose kuomba, mimi mwenyewe nimeshanena. Na nimepeleka wapi? Kwa madhabahu. Si kwa mtu, kwa madhabahu. Usipelekee mtu, peleka kwa madhabahu. Usione ni kama ni mtu unapelekea, peleka kwa madhabahu. Mahali Roho Mtakatifu wako na yani kuamini kwako ndio kutakufungua.
Lazima upeleke kwa madhabahu.
Ya, madhabahu inateteanga mtu.
Ama madhabahu si altar.
Eh, altar.
Na lazima upeleke mpaka huko.
Ikiwezekana.
Eh.
Ikiwezekana. Si lazima, but ikiwezekana.
Tuseme kama ni pesa unaweka tu kwa bahasha unapelekea pastor akiwa hapo juu. Eh.
Hiyo inaitwa hiyo altar itakutetea. Na wewe mwenyewe before upeleke, si ati uchukue tu. No, nenea hiyo. Hakuna kitu inanga masikio. Hiyo inene. Kama ni pesa inene, iko na masikio itasikia. Inene kwanza. Wewe mwenyewe. Ambie Mungu kenye unahitaji.
Na hiyo ni tofauti na tithe na thanksgiving.
Yes.
Oh.
Okay, asante sana Ann kwa kukuja. Tumeshukuru sana and I just hope that our viewers kuna kitu wamelearn kutoka kwa hiyo story yako. Labda tukimalizia, kuna mtu atakuwa hapo, atakuwa anakutazama na anaweza taka labda kuongea na wewe ama anaweza taka maybe kukua a kind of a help kwako. Anaweza kufikia aje?
Namba tu ya simu.
Okay. Unaweza peana namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0700 151 957.
Rudia tena.
0700 151 957.
Okay, asante sana na ubarikiwe.
Asante.